Ule mke wangu, hii ugonjwa si ati ni ya kuzaliwa nayo.
Ah.
Unajua kuna kifafa ambacho
Ni inherent.
ya una inherit kutoka kwa familia yenu. Hii yake si hiyo. Yake mimi niliambiwa ni laana ya babake. Sasa siku moja hivi nimekaa nimetulia tulia hapo, tuko jaba, maboya wakuja kuongeza jemo. Kuna mboka tunachapaka na hiyo mboka sijui kama unaweza tujoin. Kaambia mboka gani? Ah, si ni ya do kwanza, acha hii, wacha utupesa ulikuwa ndio unachukua hapo sokoni ya kubebea watu mizigo, sijui ati mbao mbao 30 na chwani. Ah. Hapo tu tukienda siku moja hivi kurudi hivi. Ai, si unakanja hata chochwani, ngiri chwani. Ama hata ite hata ngiriso. Ita depend na mahali tuna ama venye kumejipa.
Na venye kumejipa. Kauli haukuwa curious hiyo ni kazi aina gani hii inapata 80 once?
Saa kwanza jamaa moja mimi alinifanyia tu hivi tukiwa tu wapi? Ai, nikaona huyu jamaa kuna hii, hii ni pesa.
And today's video has been brought to you by Finel's Property, a land selling company here in Kenya, certified, tested, and approved. Yeah, keep that in mind. And we are turning 3 years old, and in our third year anniversary tumeamua kuwapea offer on our project yenye iko pale hivyo Gilgil. Inaitwa Gilgil Breeze pale hivyo Nakum, 25 minutes from Gilgil town, 5 kilometers from Gilgil Weighbridge. This is a place whereby you can build and live, or you can think of farming ama pia any kind of business, because it's a good place whereby weather iko fiti and everything. For more information, you can visit us pale hivyo Kihunguro at CNM Place, first floor, room 16. Pia you can visit us at Nakuru, Nakuru Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room 3. For more information, you can call them through these numbers. Kindly, ukiwapigia waambie ni mimi nimewatuma au vipi? Let's enjoy the story. Tuko bado Naivasha na leo tuko na Mr. James. Mr. James Kamau. Mr. James Kamau has been in prison twice. And the first time alikuwanga in prison for a robbery violence case. The second time amekuwa in prison for a reason that yeye pia yeye anashanganga like aje. I won't preempt. Ni atakuwa anatupigia story leo, but if you haven't subscribed to the channel, manze, please do so. Join the big Itugi family by subscribing to the channel, and also do not forget to tell a friend to tell a friend about ITUGI TV. And mambo itakuwa vulai. So no further ado, change introduce you Mr. Joseph. Mr. James.
James.
I don't know wapi James na Joseph zimenitoka. Habari ya daddy?
Poa sana.
Good morning.
Good morning to afternoon.
Sasa ni afternoon. Yeah.
Yeah.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Karibu sana manze.
Asante.
Karibu to Itugi TV, a place whereby sisi you come to tunapiga stories for good vibes and inshallah.
Aha.
Anasikia anasemanga good vibes and inshallah. Yeah, manze acha kwa nitoe hii juu unaweza kuhisi joto.
Joto joto.
The guys back at home wanaitwa Itugi family.
Yeah.
Itugi family ni familia yenye Mungu tu, yani anakanga tu, yani ananyamaza tu hivi tu, anawabariki tu yani. Juu ni watu tu wafiti.
Yeah.
And ningependa uchukue hii fursa wasalimie through this camera, uambie ni nani, umetoka area gani, tazidi tukijua nanga.
Ni kweli.
Yeah.
Okay, kwa majina naitwa James Githae Kamau. Mimi ni mzaliwa wa hapa Naivasha. Place inaitwa Karakta Uwanja Ndege.
Uwanja ndege.
Yeah. Si,
Huku ndiko umezaliwa na ndiko umegrow.
okay, no. Nilizaliwa hapa tukarudi tukatoka hapa tukaenda Kericho. Buda babangu alikuwa dereva wa magari, yani alikuwa msafiri tu wa kwenda kwenda hizi matransit. Sasa ikawa sasa ameitwa okay, male job ilikuwa alikuwa anafanya job na Kericho.
Sasa Kericho.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi kuzaliwa hapa nilitoka hapa nikiwa katoi kadogo. Nikatoka hapa nikaenda Kericho. Kericho ndio sasa tumekaa huko, tumesomea huko kwa nursery class 1 nini 4 nakuja Nakuru.
Toka sasa huko ukakuja Nakuru. Huko shule ulianzia shule gani?
Tukatoka shule nilikuwa nursery ni huko.
Kericho sasa.
Eh.
Primary ni huko.
Mpaka class 8.
No. Class yetu nilikuja kumalizia huko.
Ah, huko ulitoka ukiwa class?
Naivasha hapa hapa. Kutoka Kericho tukakuja Nakuru.
Ukitoka Kericho ulikuwa class?
Kericho ilikuwa 92 baada ya ile vita ya 92 wakati enzi ya Moi.
Ile ya ku.
Tulifukuzwa huko juu ya hiyo vita.
Okay.
Tukakuja Nakuru. Kuja Nakuru tena tukatulia tulia, tukatoka huko 97. Nikakuja huku sasa Naivasha.
So mkarudi sasa mtaani sasa.
Yeah.
So shule ulienda shule gani na gani?
Okay, Kericho ilikuwa Kimugo Primary School.
Ukiwa Kericho?
Kutoka Kericho kuja Nakuru. Nakuru nikakuja Heshima.
Heshima.
Heshima Primary. Kutoka Heshima, kutoka huko sasa Nakuru tena kuja huku sasa home sasa nikaingia Mirera.
Mirera.
Yeah.
Mirera Primary.
Yeah, hapa ndio nilikuja nikamalizia class 8.
Ah.
Yeah.
So kumaliza class 8, take us now through life.
Aha. Okay, kutoka kumaliza class 8 nilitulia tulia tu kidogo, mashughuli hapa kule baharini, kuwasowaso tu sasa, kwanza kujitafutia sasa maisha nikiwa kama kijana sasa. Already sasa hizo nisha baharini, nimekuwa mtu mwanaume mzima. Nilianza kujitafutia riziki kutoka hapa baharini, mjengo. Yeah.
Kazi tu yoyote tu yenye inapatikana.
Yenye tu naipata tu mimi napita tu nayo. Ndio sasa.
So hukufanikiwa kwenda nao to like form 1 kuendelea na shule?
Okay, mimi baada ya kumaliza class 8 my dad alipata ajali.
Oh, pole.
Ndio alikuwa dereva. Hata alipasia tu hapa Nakuru. This hapa medical.
Pole bro. Hosi.
Yeah. Sasa hapo singeweza, tulikuwa tulizaliwa tukiwa vijana, tukiwa watoto 9.
9.
Yeah.
Oh. How many guys na how many ladies?
Guys walikuwa 5.
And four.
Mademu walikuwa 4.
Yeah. Wow.
Yeah.
So daddy akapass. Daddy alipass mwaka gani?
Daddy akapass ilikuwa 2010.
2010.
Yeah.
Okay.
Sasa vile alipass, yeye ndiye alikuwa breadwinner, mama alikuwa housewife. Sasa hapo sisi tuseme sote hatuku okay, hao wadogo sasa wa nyuma hao ndo walipata tu ile masista zangu wale wakubwa, hao ndo walikuwa well up kidogo, hao ndo wale wasomesha. Mtu anamaliza form 4 anaanza kujitafutia kazi. Mimi sasa singeweza, mimi ni wanne kwetu kuzaliwa, kuna first born ni msichana, second born ni huyo umeona hapo anavua manguo. Huyo naye hata mimi tuongee naye, nitakuja kwake, na siwezi mtaja jina, hapana. Yale amenitendea Mungu ndiye anajua bro.
Kweli.
Kuna mama tumewacha hapo akiosha manguo.
Yeah.
Huyo ni my sister like, but okay.
Life happens.
Tulizaliwa tukiwa watoto 9. Sasa mimi sikuweza kuingia form 1. Niliacha drop tu hapo class 8. Nikaanza kuhustle life, maisha baharini, mara naenda huko nakimbishwa. Hapo hapo tu nikaona pana hii life ya huku ni noma. Sasa hizo nimemaliza kama mwaka sasa. Nikatoka huku. Hata sikuambia my mom. Mi baada ya kutairi mimi ndi sasa mimi ni mtu mkubwa. Mimi ndi kutoka tu venye unaweza toka venye uko tu hivyo waka sweta kajampa. Venye uko tu hivyo. Nilichomoka na nikaenda Nakuru. Juu huku ndo najua maisha iko huko. Huku sasa huku msituni huku nikaa ushago.
Yeah.
Mimi nikatoka huku nikaenda Nakuru. Nakuru sasa huko juu najulikana, mimi niliingia sokoni. Nikakuwa beba. Beba watu mizigo stage hii stage hivi.
Kuwa.
By the end of the day mimi sikosi pesa zangu. Nilikuwa naishi kwa jamaa tu beshte. Na huyu jamaa naye alikuwa mzembe. Sitaki kuwataja jina, sitaji mtu jina.
Naishi kwa mjamaa mzembe. Yeah. Okay.
Yeye alikuwa mzembe. Sasa mimi alikuwa ananitegemea. Yeye ni anashinda tu pale Mazabe, yeye ni yuko upande wa Jaba.
Jaba.
Sasa yenyewe okay. Nilikuwa namtolea form juu naishi kwake. Na but sikumaliza mwaka. Hapana. Sikumaliza miezi mingapi?
Mbili.
Miwili. Nikaona huyu jamaa mimi ndiye anategemea. Mimi natoka asubuhi na mapema 5. Naenda nachapa mboka yangu hiyo kubebea watu mizigo. By saa 7 saa 6 niko wapi?
Kwa hapo.
Niko hapo. Jamaa hata mwenyewe kunioshea manguo hawezi nioshea. Yeye mimi ile ndio namwachia kubuy lunch ama breakfast. Yeye anampata kwa base. Yako tuja.
Huo tu jaba.
Akatu jaba.
Mimi Mungu akanisaidia. Baada ya miezi 2 nikapata kakeja.
Mm.
Hapo tu around na mahali alikuwa anaishi.
Mm.
Mimi life yangu sikaanzia hapo.
Mm.
Ilifika mahali sasa, mahali ile kazi nilikuwa nafanya sokoni ya kubebea watu mizigo, stage zikachenjiwa.
Mm. Mhm.
Ikatolewa town katikati.
Mm.
Zikapelekwa saa. Sijui kama umepitia Nakuru.
Tumepita Nakuru.
Umepita Nakuru.
Yeah.
Stage mliona ziko side gani?
Ziko huko juu.
Kwa lami kama mnaenda na Molo, railways upande railway.
Yeah, kama unatoka, yeah. Mm. Mm.
Panaitwa sio panajitaga aje, sikumbuke poa.
Mm.
Upande hii sasa hiyo yote ni stage.
Mm. So ikatolewa side ya soko.
Ikatolewa upande wa soko.
Ah, okay.
Ikawa sasa job ni ngumu, ni hata kuwezi bebea mtu mzigo kutoka huko mpaka wapi?
Mm.
Mpaka huko.
Hapo. Mm.
Sasa mimi si nilienda tu nikiwa kwa hiyo harakati sasa ya kusaka wera, nikapatana na majamaa.
Mm. Mm.
Sasa hata mimi juu si mwenyewe mimi sikuwa nimeingilia hizi mamihadarati, ikawa hata mimi mwenyewe niingie wapi?
Wengi wako.
Niingie kwa base sasa nianze kuchonga.
So waanze kutulia kaa wao tu.
Nika adapt hiyo life sasa.
Mhm.
Kumbe ama vijana walikuwa mavijana ngapi? Watatu.
Watatu.
Mimi juu walikuwa wanaona yenyewe jamaa anapenda kukaa peke yake pale, hana story mingi.
Mm.
Wakakuja wakaniuliza, "Wewe bro, wewe unaitwa nani? Na umetoka wapi? Tunaweza faa kujua?
Tunafaa kujuana.
Tunafaa tujuane."
Mm.
Nikaambia mimi naitwa Jemo na nimetoka Naivasha.
Mm.
Nakumbuka ile time kulikuwa 2007 wakati kulikuwa na vita huku.
Mm.
Mimi naitwa Jemo, nimetoka Naivasha.
Mm.
Wewe umetoka Naivasha, wewe ndio unasikia mlikuwa mnaua watu Naivasha.
Mm.
Mwambie sasa naweza kuwa nimetoka Naivasha but sikuwa mtu.
Yeah. Yeah.
Kama unataka kusema wale wasafiri wote walikuwa Naivasha ndio walikuwa wanaua, walikuwa wanaua, ndio walikuwa na mada Wajaluo ama Wajaka.
Wote walimadana. Mm.
Okay, nikwambia okay, story mingi tumali.
Tumalize.
Mlikuwa okay, mkitaka kunijua mlikuwa mnataka kunijua kiaje yani.
Mm.
Okay, wakaniambia wenyewe wewe tumekuona wewe ni mgeni, ni vizuri tujuane, tujue wewe ni nani, umetoka wapi. Okay, nikamwambia nyewe mjakosea, mmefanya poa.
Mm. Mm.
Mimi naitwa Jemo, mimi natoka Naivasha, nimekuja hapa kutafuta tu life.
Mm.
Yenyewe wale mavijana wakaona yenyewe mimi siwaogopi.
Mm.
Mimi niko na courage ya kuongea na nini na wanitishi.
Mm.
Mpaka nilikuwa nawaambia msinitishie life ama msijaribu kunihoji sana.
Yeah. Yeah.
Juu hakuna chochote mnanisaidia nacho.
Yeah.
Kijana mmoja hapa ndiye aliniambia, na wewe unaonekana kichwa chako mbaya. Wewe ni mbaya.
Mm.
Nikamwambia mimi si mzuri, mimi ni mbaya.
Mm.
Pale pale sasa tukaenda hivyo tukaingiana vizuri.
Kakuwa mamori. Mhm.
Nikawajo?
Ka join.
Nikawa join. Sasa siku moja hivi nimekaa nimetulia tulia hapo tuko jaba, maboya wakuja kuuliza Jemo, kuna mboka tunachapaka na hiyo mboka sijui kama unaweza tujoin. Kaambia mboka gani?
Mm.
Ah, si ni ado kwanza, acha hii, wacha utupesa ulikuwa ndio unachukua hapo sokoni ya kubebea watu mizigo sijui ati mbao mbao 30 na chwani.
Mm.
Ah. Hapo tu tukienda siku moja hivi kurudi hivi. Ai, si unakanja hata chuchwani, ngirichwani. Ama hata ite hata ngiriso.
Mm.
Ita depend na mahali tuna ama venye kumejipa.
Na venye kumejipa. Mhm. Kauli haukuwa curious hiyo ni kazi aina gani hii napata 80 once.
Za kwanza jamaa moja mimi alinifanyia tu hivi tukiwa tu wapi?
Mm.
Ai, nikaona huyu jamaa kuna hii, hii ni pesa. Si ati turungu ama panga.
Uh-uh.
Hapana.
Akona dhuao.
Mimi kunionyesha tu hivi. Ah, si niona hii ni do. Tulienda siku ya kwanza.
So okay. Hivi venye amekufungulia hivi umeona nini?
Ni bunde. Kapisto yani. Yeah.
Ukajua ni do.
Ah, hii ni kuunda do faster. Tukiruka tu hivi kurudi sisi tuko na pesa.
Na ulikuwanga aware of udingo ya hiyo aina juu like automatically in your mind umejua hii ni do.
Ndio niliona tu hii nikionyesha msee hivi.
Eh, eh,
Kama uwe nayo ama una. Hata uwe na chwani ama so utatoa.
utatoa.
Nacheki.
Mm.
Saa mimi wakaniambia ni aje?
Mkaingia raundi.
Hebu enda kijani ujipa.
Jipange.
Unaweza kuwa na boot poa mzuri hata ukiweza tolewa mbio.
Mm.
Unaweza ruka fence ya kwanza ya pili, hata kwa mamwiba unaweza ruka.
Mm.
Uvae yani black na mask, tuko na mask hapa tutakupatia.
Mm.
Tutakupea. Kwambia mimi ke sina Sina kimavi.
Mask, yeah.
Yeah. Lakini buti niko nayo, niko na buti ingine hapo hata kama ingawa imechapa iko tu sawa.
Mm.
Iko sawa. Niko na trao ya black na kijako ya black ama kihood hood tu ya black.
Mm. Yeah.
Sasa si mimi nikaenda nikachangamka nikavalia mabutu nini trao nikabadilisha yenye nilikuwa nayo, nikavalia kile kijako kijacket kia black.
Mm. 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 Mm.
Si mimi nikakam. Jamaa mmoja naye alikuwa amerasha na akanikujia na ile Marvin.
Mm.
Akaniambia aje, tunaenda Wira. Umejitayarisha uko sawa eh?
Mm.
Kwanza huyu jamaa akaniguza hivi. Ah, akaniambia sasa mimi nataka watu roho joka. Roho ipigi. Imetulia inapiga tu ile ndogo tu ile kitu normal tu.
Normal tu. Mm. Mm.
Mwambie mimi nimekapitia bro. Mimi hata kuua nimeua, si ati sijaiua.
So like sasa hiyo ni kumuonyesha yeye ni mgori.
Kumuonyesha mimi ni mgori.
Eh.
Juu najua naenda kutafuta wasinione kama mimi ni mchache.
Pesa. Ni wewe ni mrahisi. Lakini sasa in your mind this is your first time.
Yeah. Mimi hata hiyo hata fare yenyewe sijaishika. Nilishika hiyo day.
Kai, kwani walikujenga?
Kunijenga. Sasa walijengea wapi? Unajua sasa mali tulienda kuhanda Mwarabu. Place fulani inaitwa ya kwanza.
Sasa robbery yenyu ya kwanza.
Place fulani inaitwa Kambi Somali.
Kambi Somali.
Kambi Somali. Hapa tu Nax hapa. Huyo Mwarabu huyo ni kama Msomali tu bado, but ni Mwarabu.
Mm. Mm.
Alikataa, alianza tu venye tuliingia kwake, alikataa kutoa do. Na kabla tuface mtu tuende tukute mtu, tuko najua underground yake vile yako, kama kuna do ama anafanya mahali fulani, huyu mtu huwa ana earn pesa mzuri ama biz yake inatoa anapata pesa poa.
Mm. Mhm. Na mlikuwa mnajuaje?
Okay, kulingana na hawa tu wa maboi, hawa Waarabu tu wenyewe, hawa Somali, mawalalo yani tunaita wa mawalalo.
Mm. Oh, hawa si wenye wamekuwa approach ni mawalalo.
Yeah.
Okay.
Unasikia msee amekuja anatuambia we pale kuna cheda.
So yeye amechunguza tu.
Yeye amechunguza.
Mm.
Kazi yake tu ni yani wase wawili ndio kushinda hiyo hiyo. Wanapiga tu mastra tu huko. Wana stress, wanajua msee fulani ako na do.
Mm.
Sasa hii ndio ilikuwa ya kwanza kwenda.
Mhm. Mhm.
Kwenda pale ule jamaa huyo Msomali alikataa kutoa pesa.
Mhm.
Naye huyu mwana mhanda si mtu roho juu. Nikaa na mbembele.
Mm.
Silimnyang'anya ile bunde sawa ile pistol. Nikamwambia huyu jamaa fala, unakataa kuongea ni sana mpaka nimemharibia sura, nimetoa sura mba.
Mm.
Kulingana hata na sauti yenye nilitoa, jamaa aliingisha njeve sasa.
Mm. Baridi.
Akapiga magoti akasema hapana. Wacha ndio hizi, wacha nene niwatolee.
Mm.
Mimi nyuma yake ndio huyo hapa. Namfuata sasa nikiwa nimemulikisha aje.
Mm.
Tuliingia mpaka bedroom. Alienda akafungua tu kanaitwa ni hizi zinaitwa nini?
Safe. Mm.
Hizi mikeka hizi zinakaa chini hizi.
Carpet. Mm.
Carpet hizi za manyoya manyoya hizi.
Mm.
Alifungua tu hapo. Kumbe amechimbia tu ni kama kakitu kameenda wapi? Hapo chini. Chini ya meza. Yeah, ya bedroom hapo.
Mm.
Vuta tu hivi hiyo carpet hivi. Mzigo ndio hii. Kwanza hapo nilimpiga hii teke. Si nimeshazima ile hewa. Nimemzima ile pumzi sasa, hata kulia yenyewe hawezi lia jua nilimwacha.
Haizi ya juu like ana
Alishindwa hata kuongea.
eh,
Nikaacha tena nimemkanyaga kichwa.
kichwa.
Mwambie jaribu kuamka hapo, mimi nakupiga risasi ya kichwa, umbo mamako wewe. Mimi kuchomo.
Ukachomoka.
Nikachomoka nikamwambia majamaa nini? Twende twende. Tukaacha tumefunga, Hizo zilikuwa ngiri so 8.
Mlibeba how much? Mlibeba how much? Mhm.
Yani pesa zingine za utoto yani.
Mhm.
Pesa okay. Hizo pesa tulikuwa tunazitumia tu hivi hivi. Ulevi nini? Mastarehe tu.
So mmetoka huko, mtaachanishaje mzae?
Kutoka hapo. Mzae tulimwachanisha hivyo, tukaacha tumefunga na nje.
Mhm.
Simu yenyewe hakuna ati simu kumwachia simu. Hapana, tumebeba kila kitu. Yaani hakuna communication yoyote anaweza piga simu.
Mhm. Mhm.
So okay, naye sura haizi tuona.
Yeah, juu mshavaa ma mask.
Tushadunga mama mask.
Okay.
Sauti labda angekuwa tu na simu hapo adabu ndio sasa sauti zenyewe zingesikika.
Yeah.
Lakini but pale ukienda kuongea uongee kama mimi ama wewe.
Mm. Mm.
Lazima ubadilishe sauti.
Mm. Mm.
Sasa ilifika mahali tukamwachanisha hapo, tukafunga nyumba na nje. Simu zenyewe tuko nazo.
Mm.
Hata simu tumwachie.
Hii bado ni pesa.
Mm.
Ni malaini kutoa malaini na kutupa.
Kutupa. Mhm.
Tukahepa tukaenda tukachukua mamotorbike hapo haraka haraka.
Mm.
Mpaka tao. Sasa tu naiba, yani mimi naiba hapa hapa ndio naishi, but naiba pale
Kai.
na ni usiku around saa 5 hapo saa 6.
Mhm.
Sasa tunatoka hapo tunaenda tao kana Naivasha sasa.
Mm. Mm.
Sasa huko ndo tunaenda kupiga sherehe.
Kupiga sherehe.
Na hizo do.
Na sasa kidungi mtaacha wapi?
Nini hiyo?
Kidungi. Ama bado mnaenda nayo mpaka klabu?
Ah, si ile tulikuwa tunatembea nayo. Sasa mpaka wale wasee waliniambia wewe ndio utakuwa kibe.
Aya.
Tukienda mishoni mimi ndio nilikuwa napewa. Tukifika sasa kwa sini, wewe ndio unatumia sasa.
Kwa scene. Mm.
Sasa walipatia mtu mbaya. Tukaenda hiyo deal ya kwanza tuka succeed.
Mhm.
Hiyo 800,000.
Mm. Mm.
Bado tukawa na ile tamaa bado.
Mhm.
Ndio sisi tukakuta muhindi.
Mhm.
Jamaa ndio tena ameanza raundi, ameenda amepata muhindi.
Mm.
Muhindi hakuna maduka karibu 7 Nakuru.
Mm.
Huyu muhindi mimi nikapitiaga hapo.
Mm.
Ushaenda mahali tu trace tu hivi, unaambia nyewe muhindi, unakuta mtu unamwambia bro, niaje?
Mm.
Wewe boss, habari mzuri. Naomba unisaidie job. Na sitaisahau mpaka wa leo hii bro.
Mm.
That is a true story. Yeah. Enye mimi nilienda nikauliza huyo muhindi kazi na akaninyima. Unasikia venye alinijibu?
Mm.
Wewe unataka kazi? Nikamwambia mimi nataka kazi. Fanya hivi, mimi naweza pea wewe bunduki. Alienda mpaka kwa gari yake. Kanitoleka pistol. Shika.
Mhm.
Mimi pea wewe bunduki, nipe wewe pistol, enda pale bank. Hii ndo kazi mimi nitapea wewe, alafu uletee mimi pesa.
Alikupea bunduki uende uibe.
Yeah. Nilimwangalia hivi nikamwambia wewe, unajua unanijaribu wewe. Na niwe nakuja kukuta. Nikamwambia sawa, asante. Hii ndio unanipa, hii ndio kazi mimi nakuomba unipe kazi kwa hii boutique yako. Unaniambia ati niende unanipea bunduki, unanipatia pistol niende nikapore bank. No. Nimwambia ndio tutaonana. Asante. Naona hiyo siku hiyo haikulala.
Mkampata?
Tumemtembelea mpaka kwake.
Tumemtembelea.
Tulimtembelea mpaka kwake. Tukiwa tu bado watu wase ngapi?
Wanne.
Wanne.
Mhm.
Kufika tu hivi. Ule msee nikamwambia ni aje, usilete mashine nini, unazubaa nini hapa? Si unakumbuka last time venye ulienda kuzubaisha ule Mwarabu wenyu ule.
Mm.
Aje juu nyinyi mnakuwa wanyonge, hebu nipatie hiyo mashine. Jamaa si alinipatia bunde.
Mm.
Ndio sisi tumeruka fence. Madogi wo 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 wo. Kuhakikisha zile malights za nje. Ai, tumesimama kwa fence. Sasa kuruka fence wamepanda maua.
Mm.
Sasa hata ukihakikisha light huku huwezi ona mtu amejificha hapa ndani.
Mm.
Jua waja trim hizo maua.
Mm.
Sasa si wote tulikaje? Si wote tumesimama. Sasa hakuna kusquat.
Mm.
Tumesimama tu. Sasa hiyo security light ilikuwa inawaka. Ikiona yani mtu inawa ama hata dogi lazima iwake.
Mm. Motion sensor. Mm. Mhm.
Sasa sisi tulienda na ukuta hivyo na fence hivyo kwa nyumba.
Mm.
Alafu ameiweka tu hapa mbele wapi?
Mbo tu kwa nyumba ya.
Si niligonga dirisha ile mlango ya nyuma. Hiyo dirisha ya nyuma. Ndio manyumba za watu wanaunda madirisha zingine bigi.
Yeah.
Alafu sasa haina zile magrills.
Dirisha haina grill. Yeah.
Si ni kuigonga tu pap, kakio kakaanguka. Kapata mwanya. Mimi ndio nimeingia, jeshi yangu nayo imenifuata. Kuingia tu hivi tulikuta muhindi. Sasa ndio saizi ni kama wako sapa.
Hamuogopi amejipin.
Ai. Amejipinia wapi? Na sasa hatuko tumemwalata tunakuja.
Oh. Mm.
Si ndio huyu, mimi ndio nimeingia. Fungua bedroom. Penya na ufungue mlango mwingine. Tukatokezea sitting room sasa tumempata. Jeshi yangu nayo iko wapi? Kuna mwenye ana take cover nje. Na si nje, hapa tu around na nyumba hapa.
Mm.
Hata hakuna kingora timu mwenye, hakuna mwenye alienda kufinya kingora.
Mm.
Wote sasa tuliwapata wako wapi?
Hapo.
Wako sitting wanamanga. Wote chini. Mzee, si nilikwambia nakuja. Unakumbuka ukinipatia bunduki na nikaibe bank, nipatie zako. Nimekuja kuchukua. Yeah.
Alireact aje?
Mzee ndio huyu ameanza, nisamee bro, sijui nini nini nini, mimi kwa sikuwa namaanisha hivyo nini, nipatie. La sivyo mimi nakumaliza, nitakuua saa hii. Mwindi ndio huyo.
Sasa umejitambulisha ni wewe.
Simfichi. Na hizi nijua atanijuaje?
Juu alikuwa na wai.
Juu wewe uliniona hivi, vile umeniona leo. Unaweza hata uende urudi, unaweza anza kunitrace aje? Unless uanze kuulizia James hapa, James Kamau Githae ama hiyo, si ndio? Okay, hapo nitapatikana. Mimi hata kuniuliza jina. Mimi nilienda kumuuliza kazi akaniambia niende anipe bunduki niende nikafanye, niende nikapore bank.
Ibe bank.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa it was 2003. Mimi ndio nimetoka hapo. Tumemhanda. Mzee ameanza kutetemeka. Oh, bana. Man.
2013 ama 203?
203.
203.
Yeah. 2013.
2013.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah. Ameanza kutetemeka hapo, ameanza kutetemeka kidogo kidogo. Anasema hapana, pesa zangu sijui ziko wapi na huku. Nikamwambia hapana, si usitubebe watoto. Yaani uko nao hapa toa. Ndio siku huyo mzee alitoa pesa ngapi? Si nilimpiga ardhi ya nini? Ya paja hapa.
Au murume?
Ameanza kutusumbua, si ndio? Piga hata sijaitumia hata sijui mimi nilivuta tu aka ka trigger tu tap.
Na ulikuwa umeaim wapi?
Hapo hapo tu mguu, sikuwa nataka nipige tumbo ama wapi. Hiyo mguu tu hapa tip, akiwa amekaa chini. Hataki kuamka, amejaza kiburi ndani yake. Mimi nilimshuti tu hapo. Na nikamuinua hao jamaa wengine nikamwambia bebeni yeye juu juu anda tuonyeshe mahali pesa ziko. Nikamwambia usipotaja mahali hizo pesa zingine ziko mimi nakuua. Hivi aliona nyewe jamaa ako serious. Tulienda huko mbele. Nenda akatoa do. Milioni 2.5 kapewa. Sasa watu tuliacha tumewafunga. Kuwafunga mpaka macho, kuwafunganisha wenye wawezi toka hapo. Simu zao mpaka mtoto.
Kona simu.
Hakuna mtu atapiga nduru.
Ah.
King'ora sasa mpaka wochi mwenye alikuwa kwa hata si tulitoka kaa tumeenda. Sasa siku hiyo ndio Mungu sawa ya bure iendai mbali.
Kweli. Wochi kuliendaje?
Wochina yeye ni kama alikuwa amelala. Wochi anashindwa. Mbona watu aliona watu wana move, wamenyamaza aje? Na nikawa walikuwa na kasherehe hiyo siku, sijui ya Wahindi hapo kulikuwa na sherehe fulani. Si Wochi sasa ni apige ile mapatrol wanapigaga usiku. Kwenda kuchungulia hivi kwa boma na nyuma ya nyumba huko anakuta kioo imevunjwa. Sasa yeye nianze kupiga simu hapo kupiga, wakapigia makarao. Sisi nasi ndio sisi tumeshaepa. Ile tu ile klabu yenye nilikuwa nakwambia Signature. Tuliendaga wapi? Huko.
Hapo.
Yeah. Kumbe ama vijana ndio nikuja ni wajoin. Walikuwa wanajulikana wanachapaga ile. Na masanse walikuwa wameambiago sura zao. Sasa mimi nilikuwa ni ukama.
Okay.
Hii ni deal ya ngapi?
Ya pili.
Ya kwanza tume succeed. Hii ni ya pili sasa. Tumepiga mita 2.5. Ndio sisi tumeenda Signature. Sasa tunaenda pale kugawana hizo do. Mimi hao majamaa kumbe wanataka kunitoka. Wakiwa ngapi? No, yani mawalalo watatu mawargis.
Watatu.
Wanataka kunitoka. Kaniambia je, mfanye hivi. Tunataka fegi. Na uende hivi. Unaona jamii ya mosque. Sasa unajua jamii ya mosque iko upande wa juu. Signature iko upande wa chini. Sasa natuma jamii ya mosque ndio warudi wanito.
Wakutoke.
By then walifanyaga tu hivyo. Mimi wakanipatia tao. Enda jamii ya mosque kuja na pakiti 3 za spoti. Ukuja na miraa. Kilo ngapi?
Mbili.
Kilo 2. Utatupata wapi?
Hapa.
Si mimi ni maboi wangu na nawaamini. Mimi nikachukua nduthi hapo. Kaniambia hata usistrike, wewe chukua nduthi hapo wewe kimbia uru. Na mimi tukichukua tu nduthi hivi kwenda hivi kuja tena na kuja na hizo staff hivi. Kushuka. Mimi si nilipata makarao, vijana wamepigwa. Na nikiwa huko nikasikia tua. Mimi nikaa Mungu alikuwa ananitoa. Na saa hizo usitaki ona, nilikuwa na wife na katui kamoja.
Hiyo time ulikuwa already ushaoa.
Nilikuwa nimeoa.
Nilikuwa na kademu tu nilichumbia tu hapo. Ndio tukapata okay, kabla okay venye nilikuja nikahama, nikachukua nyumba. Kuna kademu nilipata tu kwa plot hapo, tukaanza kuishi kakatia nini nini. Ndio. Okay, nilirush mapema kuanza kupatia story. But nilikuwa na wife na katoi kamoja.
Okay.
Mi tukiwa huko nikiwa jamia nanua tu hizo mafegi na miraa kurudi ndio nilisikia tukiwa hapo kwa hizo mavibanda hizo mavioski hizo nilisikia tu kashindwa sauti imetoka. Hata huyu jamaa nduthi akaniuliza, "Ai Jemo, wewe umesikia sauti?" Nikamuuliza, "Hata mimi nimesikia sauti." Na hiyo sauti ni gani? Nikasema hiyo ni ya ridhi. Ai, kweli kuna mtu amepigwa ridhi na upande wa chini. Akasema ni sawa. Ah, wacha twende tutaenda tukijua.
Tukaenda ukijuanga.
Maana wa jamaa na huyu jamaa nduthi nikaa alikasikizia. Unajua aliniambiaje? Hatutaenda pale. Signature hapo. Hapana, wewe tuacha wacha washukia wapi?
Hapa.
Hapa. Na kwanza step ya kwanza ya pili. Niliona majamaa watatu. Wamevalia official tu. Wanachomo. Wajamaa kumbe wajamaa washaangushwa pale ndani.
Wale maboi wako. Aya.
Ilikuwa setup. Mimi nirudi tu nyuma polepole juu mimi sikuwa najulikana. Mimi ni kama nimeingia kwa squad juzi. Nirudi tu nyuma polepole. Huyu jamaa nduthi akaniambia, Jemo, man, hebu tembea. Natembea. Natembea.
Kwani msee wa nduthi alikuwa anajua au ni mamuri wako?
Si alikuwa anajua majamaa ile job anachapaga.
Aya.
Yeah. Mimi kwa bahati mbaya kuna jamaa neighbor wangu tu alikuwa anabebana nduthi, yeye ndiye alinipea na. Mimi nimetulia tu hivi.
Unasikia?
Nikasikia wife akiulizwa, hapa kuna jamaa anaitwa James na Majemo. Akasema wife akaruka kwanza akasema hapana, ati si hatumjui. Akasema akaambia, akarudi akaambiwa hapana. Wewe tuliambiwa wewe ndio mke wake. Utamtoa ama mtoi. La sivyo wewe tunakubeba na usikuwa na katoto. Hebu ndio chukue mtoto kwanza. Alafu tena then urudi tuambie mali bwanako wako. Wife juu ya kuhandwa, yenyewe aliwaambia ako kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Naye aliwaomba, oi, msimuue, msimfanyie chochote. Mchukue tu vile yako, kama ni kumfunga mwende mfunge. Bedhe mpaka alipiga magoti hapo. Akawa beg mpaka yani alikuwa amewashika trouser hivi. Mimi hata mimi nikiambiwa nitoke, unajua hata hakuna mwenye alikuja kunitoa. Waliambia James toka. Wewe tunajua wewe ulikuwa mgeni kwa hii kazi. Na ulikuwa unaenda kutafutia familia yako. Ndio nikamwambia ni kweli. Mimi sikuwa yani si kwa kupenda kwangu ama sikuwa na hiyo lengo la wizi la kutumia bunduki. Jua hata sijaitumia bunduki. By then niliwabeg pale, wakaniambia hapana, fanya hivi. Huu mke wako kwao ni wapi? Nikamwambia kwao ni hapa Molo. Wakampatia do.
Wakampea do.
Na akamwambia kabla hata tutoke hapa, pack kila kitu yote, hata hii maji, hata hii manguo zako chafu hizi za mtoto ziweke zote kwa bag. Urudi utoke hapo uende kwe huyu tunaenda naye.
Kwenye.
Ndio wife alienda akiliaga. Mimi mpaka alipewa pesa, alipatiwa tao mpaka Molo. Alichukua tu nduthi hapo, aende stage achukue gari.
Ulijuaje msee wa nduthi ni alikupeana?
Okay, juu kuna jamaa, majamaa tu hapo malaiba. Huyo jamaa tu okay, nikaa plot kama hii na alikuwa anaishi kama hii. Sasa alikuwa ananiona pale kwa Zabe, tuko nao vijana. Na hata tunakuja nao majamaa wapi?
Hapo.
Kwa plot yenye nilikuwa naishi. Sasa huyo jamaa alikuwa anatuona tu tuko nao na hiyo na hao maboi.
So ulimsuspect au kujua like?
Sikujua.
Okay.
But nilikuwa naona huyu jamaa anatuangalia saa zote. Hata akipita na nduthi kwanza anaturusha ji. Juu hiyo zabe ilikuwa tu kwa lami kando kando ya barabara.
Yeah.
Sasa mimi walichukua wakaenda wakanihoji sana kwa muda kama masaa 3. Hao masaidi sasa kama masaa 3. Mimi nikamwambia nyewe mimi hakuna chochote najua. Juu wajua walikuwa na sana sana walikuwa na insist mali bunde ilitoka pistol, mali tulitoa pistol.
So ali retrieve.
Yeah. Mimi nikamwambia mimi sijui. Mimi nilikuwa mgeni, mimi nilipata tu nao maboy hapa kwa Izabe tukichonga tu jaba. Yenyewe juu wakaniambia yenyewe kila siku akienda hivyo wanakuja na pe. Juu wenyewe ulikuwa unakuta msee akuna jaba, ama miraa, akona fegi pakiti. Do ukiona anafanya tu hivi, yeye ni do tu anachomoa hapa no. Kabunda bunda ya pesa hivi kamefungwa na blada. Sasa mimi sasa nilikuwa natamani hata mimi nikuwe hivyo, nikuwe na hizo pesa, ndio maana nilijiwa niliwafanya niliwajoin.
Ndio join.
Yeah. Sasa ilifika mahali by the way wakanisudi kabisa niwaambie mahali pistol ilitoka. Mimi nikamwambia haki kweli kweli sijui. Na but mlipiga mwindi mkampiga mpaka risasi. Wewe sasa wewe tunakupeleka mbele.
Nakupeleka mbele.
Tutakupeleka mbele. Sasa mimi nilifungwa tu hivyo.
Hivyo ndivyo ulipelekwa na hiyo ngori.
Nilipelekwa na hiyo ngori.
So ukisikiza kwa hii conversation yako na ma CID,
Yeah.
walipata do na wale mavijana
Ay, so alipata do juu hiyo siku kila mtu alikuwa na pesa. Na hizo pesa hata sikukulaga. Kwa hiyo mita 2.5.
au kumegawiwa?
Ah, nilaga hiyo nini? Si mimi nilipatiwa tao juu mimi ni ukama. Mimi sasa mimi ndo nimekuwa ball boy.
Uende kwanza mafegi ukuje upewe.
Nende fegi pako tatu na miraa kilo 1, kilo 2 nika mimi kukama si ndio napata majambo zimefanyika.
Come through. So umefunguliwa mashtaka.
Yeah.
Now take us through sasa.
Sasa mimi kupelekwa mbele ilibidi sasa nilishika kwa saa tu. I remember that day nilishika kwa saa tu. Ilibidi sasa nikae kwa cell. Hiyo Saturday, Sunday, Monday ndo nilipelekwa kotini. Kotiko. Ikawa mimi sasa huko sitafungwa Nakuru nini prison. Niletwa wapi?
Naivasha.
Niletwa Naivasha.
Mbona?
Sijui ilikuwa nini. Sikujua. Unajua hata hapo hata wewe mwenyewe huwezi jua.
So venye ulifika kotini ulisomewa kesi gani?
Nilikosomea kesi ya hiyo ni kama hiyo si hiyo ilikuwa attempt kutumada.
Attempted murder.
Juu already ushashoot msee hapa. Hiyo nini ulikuwa unataka kufanya?
Murder.
Sio ni kumada. Na kama angegeuka tu kidogo hivi, hiyo ridhei imeingia hapa, sio ni kuua. Yeah.
So kuliendaje?
Na stealing pia, na stealing.
Na pia stealing.
Na stealing.
Hiyo sasa kulikuwa aje?
Sasa mi hiyo ni kesi mbili ngapi?
Mbili sasa.
Mbili. Ikawa sasa nitafungwa miaka mingi ngapi? 2 years. Without any fine.
Ulienda kama umeitikia?
Sindiliana nimekubali, ningefanya nini sasa?
Okay. Mbona akakufunga miaka 2 na attempted murder yufunga msee ma life?
Nilikubali. Mimi sasa waliona, by the way mimi nilikuwa naongea kweli, hakuna kitu nilikuwa naficha. Ndio hata jaji akikuongelesha pale anakuwa akikusikiza vizuri. Yeah. Mi jaji hata kulingana baada ya kumpatia riba yangu alitingiza tu kichwa. Yeah, aliandika tu hapo na akaweka biro chini. Mimi nikafungwa tu 2 years. Yeah.
Kai. So wewe umefika, umefungwa, kulienda aje?
Mi saa kutoka hapo kupelekwa prison, by then nilipitia by the way kuna kuwa na shida. Shida iko.
Ulipata prison kukiwa aje? Na ulifungwa main ama medium?
Nilifungwa main.
Ulipata huko kukiwa aje? First time.
Sasa huko hizi madem days sasa unajua hata kuko kumeletwa ati mavibanda hadi mavitanda zimeundwa poa. Nilikuwa naalika mattress, blanket nayo imeraruka. Chawa sasa zikoaje? Chawa ni kibao. Naye mimi baada ya kuingia huko nilipatana na jamaa mmoja alikuwa amefungwa almost karibu miaka 12. Na huyu msee ndiye alianza kunichanua kuhusu prison vile kuna kuaga. Akanichapia akaniambia, Jemo, hii sura yako naona naiona hii. Siku yenye kulikuwa mahali fulani fulani Naivasha, nikamwambia Naivasha kukoaje? Nikamwambia mimi hata Naivasha nilitoka zamani sana. Okay, akaniambia tutoke huko story za home. Sasa hapa kuna kwa hivi na hii. Hapo usipanue tumbo. Unaona ile ration ambayo unapewa. Kula hiyo na uridhike.
Uridhike.
Na hapo ukicheza ukipanua tumbo hapa, hapa utakuwa bibi ya Mungu. Ndio sasa naye Mungu ni mzuri, nilipata jamaa akanichanua.
Yeah.
Hapo ukipanua tumbo, mama ulete manja zako hapa, utakuwa bibi ya wanaume hapa. Sasa nilikuwa napewa kidogo na ridhi.
Naridhika.
Kuna kuta kijana amekuja akiwa ni kama amefungwa. Unaona amekuwa bibi ya watu. Anawekewa dawa hapo ukiona life hivi, hizi matapu.
Like your dawa kwa food.
Ai, si ndio?
Zile mavitu zinatembea huko. Huko hakuna kitu, hakuna. Mpaka iza kujidunga hii.
Ziko.
Ai. Sasa unasema nini? Sasa jela nini hakunaga?
Na zoo ingiaje?
Unaona mpaka kiberiti.
Mm.
Jela huwezi ona kiberiti.
Ah.
Jamaa wa kwanza kuingia na mwenye aliingia na kiberiti huko. Unaona tishu.
Mm.
Tishu inafunikagwa hivi. Lakini tishu tu ipulizwe tu kidogo. Hiyo mwaka, unaona hiyo moto hiyo. Hiyo moto inaweza kaa hapo ikiwa imefunikwa miaka ngapi? 5. Ndio tishu ishe.
Moto inafunikwa na tissue. Haitachomeka like kabisa kabisa.
Hapana. Tishu. Tishu zinawezekana moto karibu hata miaka sijui ngapi.
Aje sasa.
Tishu mzima hivi haijaifunguliwa.
Mm.
Sikwambii kabisa.
Mm.
Tishu mzima.
Mm.
Fegi huku zinauzwa bangi, hizi machavis nini.
So hii moto ya tissue inabebwa aje? Tissue ni flammable.
Ya, inakaa tu mahali. Mahali haiwezi pata upepo.
Uh-huh.
Ama iingishe tu hewa kidogo hivi juu ile tishu itaungua yote ishe.
Okay.
Sasa ni kitu ilikuwa nafuni. Alikuwa anaiweka kwa ka container ka kasuku haka na anarudi anafuni. Sasa kama unataka kuwasha fegi unafungua tu kale ka container unapuliza ile tishu. Sasa tunawasha fegi wapi? Kuna msee tulikuwa tunamuitaga mtu wa moto.
Kuna mtu wa moto.
Kuna msee wa moto.
Kila mtu huko kona kazi yake.
Msee wa moto. Huyo na yeye hiyo moto ndio unaona akikuja na hiyo moto.
Mm.
Hiyo fegi si ati ni wewe, si ati juu umekuja na fegi ati wewe ndio utawasha hiyo fegi.
Ah.
Yeye mwenyewe ndio kwanza anatangulia kwa anapiga mapafu zake kadhaa hapo.
Nie. Eh.
Unacheki? Ndio arudi saa kwako akusukumie fegi yako.
Aya. Ehe.
Okay, mimi nikachanuliwa huko nikaambiwa huku kuna kama masaibu, ukipanua tumbo utakuwa mke wa mtu.
Mm. Mhm.
Utafiru huku nyuma. Utafunguliwa ubutu. Na alikuwa ananiongelesha Kisapere.
Mm.
Alikuwa ananiambia wewe huko wara mia dare. Huko igiro kwa nyani. Huko igiro kwa nyani.
Mm.
By then nikachanuka. Ukienda mahali pageni ni vizuri unaulizia huko mnaishi aje, mnakaaga aje, vitu kama hiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi baada ya kuelezewa hivyo kuhusu mambo ya prison, mimi nilikaa by then nikafikiria ndio nimeshikwa.
Mm. Mm. Mm.
Nitajikunda, itabidi nijikubali.
Mm. Mhm.
Juu kitendo ambacho nilifanya kilikuwa kitendo kizuri na ni ile tamaa.
Mm.
Sio sema ati ni mimi mwenyewe nilijitakia, ni tamaa ya kuwa na pesa nyingi.
Mm. Mm.
Niwe napata pesa nyingi, pesa nyingi.
Mingi.
Okay, nilistruggle huko, nilipitia mashida mingi, chakula, unafinywa chakula, kuoga ni shida.
Mhm.
Unacheki?
Mm.
Naweza kumbuka kuna time nilipigwa kofi. Nilipatikana na ua chawa kwa ka t-shirt. Time ya kutoka pale nje ndio tuote jua.
Watajua. Mm.
Nilikuwa nimekalia kimanual, kama mahali kama tu hii.
Mm.
Lakini hiyo ilikuwa big.
Mm.
Mimi nikiwa tu hapo nje sasa. Okay, mlango ya kutoka na nini kwa hizo ma room niko mahali kama hapa.
Mm.
Mimi nimeangalia aje?
Hivyo.
Nimeangalia manual sana, nimeangalia juu kajua anachomoka pande gani.
Mm.
Mimi nimetoka t-shirt, niko tu busy aje. Hata vest sina sana, niko ni shirt tu, ni t-shirt peke yake.
Mm.
Na huwa tu chawa aje. Man, mimi nilistukia bana, nimepigwa hii kofi.
Askari.
Ndio nilipiga kofi nikafaint. Na sasa nimekaa miezi ngapi?
Tatu.
3. Na wajamaa pale ndani wako wamenichanua ati hizi vitu ukiua si mzuri kuua.
Ovyo ovyo. Unaona kaa askari hakuoni.
Man, nilizamazi nilizabo kofi. Mimi nikaangukaga hapo. Kuanguka mimi nikafaint. Wanajaribu kunipepeta hapo mpaka wafungwa wenzangu wanakuja kunipepeta, sijisikii. Mimi nachora vile naweza toka wapi?
Hapo.
Naweza tolewa tu huko hata kama ni hiyo hosi nienda nikae huko.
Mm.
Nikule kule hata kama ni wiki mbili hiyo chakula zao za hosi. Ilifika mahali sasa mimi nikapelekwa hospitali. Ndio yenyewe nimekuwa yani sijisikii.
Ujisikii fiti. Mm.
Hata nikiongeleshwa mimi nakuwa tu kama kichizi, mimi nimekaa tu aje. Wananiongelesha tu mimi nakaa aje. Nikapelekwa hosi.
Osini nilienda nikakaa wiki ngapi? Zenye nilikuwa nataka.
Eh.
Niende kule kula chakula mzuri wapi?
Huko.
Huko.
So hata hii time ni kujifanya unajifanya umechizi.
Ni kujifanya nimejifanya nimechizi. Ndio nitolewe kwa hii
Yaani kofi moja ilikureset.
kabisa. Mimi ndio huyo. Nipelekwa OC. Ndio nipelekwa OC, Masegera ndio hii. Nipingwa mapingu.
Kila place unaenda uko nazo.
Kila pingu, kila mahali kuandikisha mambo.
Na umevaa zebra.
Na nimevaa zebra, niko na kongoro baya sana.
Kai.
Ndio huyo mimi kwa bed hapa. Makarao ndio watoke waende, kama mtu anataka kwenda kwa duka ama anataka kwenda kuchoma figi hapo nje ama huko nje. Lazima niko wapi?
Uko umepingo.
Pingu iko hapa na imefungwa kwa bed. Nikitoka kwa bed nataka kwenda msalani. Inafunguliwa, askari ako kwa mlango aje.
Hivyo.
Hii ndio choo, ndio hii, mimi askari ako hapa nje. Nilimaliza 2 weeks. Then ndio mimi nikarudishwa.
Karudisha.
Kurudi huko tena nikaanza kupitia tena masaibu ndio sisi vita mnapigana vita huko ndani, mnachukuliwa tena hatua, mnapigwa vita. Mimi mpaka leo nakuwa na shida bro. Kuna time nilipigwa na makarao wangapi?
Watano.
Watano. Walinikanyaga vita. Lakini wanashukuru Mungu. Wanashukuru Mungu. Niteguka hii. Naona hii bag hii mfupa hii.
Hii mfupa ya mkono.
Hii ya mkono. Hii yenye inakuwa imechomoka sasa hii. Kwa hii joint hii sasa hii imeshikilia mkono hii. Ilitegukaga hapo. Mpaka hata leo hii siwezi kaa hivi. Naona hata hivi sana hivi. Nasikia kama kwa hiyo joint hii nikaa panaingisha baridi.
Inakuasha. Ayo ya.
Nikaa inaingisha baridi. Yaani inaleta uchungu. Sasa unless sasa nijiegeze.
Kae tu jiegeze tu hivi.
Na nijiegeze hivi. Nasikia niko fit. Mimi hiyo time nakumbuka ni jamaa tulipitana juu ya tulikosania githeri. Githeri. Jamaa chakula yake alimaliza jana usiku. Mimi yangu nikabaki.
Kabakisha.
Juu kuna stima hiyo siku stima zilikuwa zimepotea. Kuliko niingishe tulikuwa tunatumia utu shopping bag utu twa kawaida utu twa mbao mbao. Hizo ziliundwa na Ruto. Sijui ni Uhuru ama ni Ruto.
Yeah.
Za Uhuru. Mimi kuliko niweke kwa bagi yangu, juu tulikuwa na yangu kwa kuta tu.
Yeah.
Mimi niliweka kwa bagi ya.
Yeah. Okay.
Mimi asubuhi kuamka ati sana naenda nimuulize niende nichukue githeri yangu yenye nilibakisha jana. Jamaa si ndio hii sasa nampata sasa ako kwa kama trace kake hapo chini. Na kaka siku kenyewe nika ni zangu wala hog sasa. Nikula la kula. Muuliza ni bro bana, mbona unamanga kiromangu? Nini? Jemo unaniambia nini? Isi chakula ni yangu mimi nilibakisha jana. Nikamwambia nitakukanyaga umbwa wewe. Vita acha ianzie wapi? Si nilianza kumkanyagia hapo. Kidogo kidogo makarao ndio wamekuja. Au maskali jela. Ndio wameanza kunipiga. Marungu tip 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 nikitolea yako nje. Mimi maana hata siku nilikaa tena wiki ngapi? Karibu 2 3.
Mbili.
Hata kukula sikuli, maumivu.
Na maumivu.
Si nilikuwa nakaa na side moja hivi. Nilikuwa nalala tena na side hii ya right. Umai lala kwa unalalia simiti. Kama mattress kanatoshana ulimi. Ama kanakaa nimeona wembe hapa. Hata karibu nikwambie. Kuna mahali nimeona wembe hapo. Yaani unalala.
Mattress ni kawembe.
Unaona hii mfupa hii? Hii ndio tunasema inakaa bunde. Ukigonga mtu hivi unasikia ni kama bunde iko hapa.
Eh.
Hiyo mfupa hapa. Unaona Waislamu wenye wanakuwa wakienda kuswali hapa nakuwa pamekuwa black.
Eh.
Hii ilikuwa black. Ndio hii mkono, hii mfupa yangu ama hii mkono sikuwa naweza kulala hata hizi mbavu. Nilikuwa nimepigwa hizi mbavu nikaa zilikuwa zimegonjeka.
Kai.
Mimi nilikaa tu hivyo nikamwambia na sitaki kurudisha. Sasa ni kama walinisoma ile siku nilijifanya nimefaint, kupelekwa OC, hii ilikuwa kujifanya. But ilifika mahali Mungu alinisaidia nikapona. Na baada ya kupona mimi nikareform tu vizuri. Ilifika mahali sasa mimi kupelekwa kotini kwenda kuitika sasa. Jaji mwenyewe alinihurumia. Mimi kwanza pale nienda nikamwambia jaji, Yoona mimi napitia shida mingi sana. Mimi vile mnaniona hivi, mke wangu alirudi kwao na mtoto. Mtoto hata saizi hata sijui kama anaweza kuwa ananikumbuka. Yoona mimi nilikuwa nafanya kazi ya kubeba vitu nini, nilikuwa nabebea watu mizigo sokoni.
So hiyo time umerudi kotini for appeal ama umerudi?
For appeal ya.
Okay.
Sasa mimi naenda kujitetea nione kama naweza saidika.
Unaweza saidika.
Okay, mi judge alinisikiza. Ndio ukiweza mkuu mtu hapa bedhi unasaidikaga.
Mm. Mhm.
Judge ndio aliniambia, nimekusikiza kijana Mr. James, alikuwa ananiita Mr. James.
Mm.
Na mpaka alikuwa na alikuwa mwanamke, si mwanaume. Aliniangalia hivi anajua, akaniambia, Mr. James, na wewe unajua kujitetea. Na kama yenyewe Mungu angekuwa anatuambia, anaonyesha mtu vile kulingana na vile unajitetea unafaa kuachilia uende, ningekuachilia leo.
Mm.
But nimekupatia miezi ngapi? Unajua mimi nilifungwa nini?
Sita.
Nilifungwa mwaka moja na miezi ngapi?
Sita.
6. Sasa nitakusukuma room, nitakusukuma tena hiyo prison. Miezi ngapi?
Sita.
6. Wewe ndio ufikirie vizuri vile utakuja kuniambia baada ya miezi 6 kuisha.
Mhm. Mm.
Unajua mimi nilikuwa nakaa hivi. Nikaambia Mungu wake, Mungu ni asante. Umenipunguzia kifungo hiki. Hii ni mwaka moja nimemaliza huko. Miezi 6 ndo nimebakisha. Sasa nilikuwa naona miezi 6 nikaa siku 3.
Kwani ungekaa prison for how long? Si miaka 2 tu.
Miaka 2.
Venye ulifika prison na kukutolea remission?
Hakuna. Hakuna hata.
Wow.
Mimi nili struggle tu hivyo, nika struggle, nika struggle. Yaani siku zikienda hata hujui. Naona ukiwa huko ndani. Na huko mtu na anakondana siku ngapi?
Tatu.
Siku 3. Juu ulikuwa huku nje. Ukiwa raia, ulikuwa na freedom.
Mm.
Hapo utaenda wapi? Either utoke hapo mpande Kware. Kutoka hapo mwende mkalime na huku. Kutoka hapo mwende mkafike sijui wapi. Kutoka hapo sijui mwende mkafanye nini.
Na ni ukweli venye nasikianga ati jela ya Naivasha watu wanalipangwa ukienda kazi.
Iko mpaka tu unaweza toka uko na course.
Eh.
Yeah. Mimi niko na course ya carpentry. Mimi nipati, naona zile maviti unapata kwa maofisi kubwa kubwa, maviti nini, mavitanda, ni whatever, makabad, meza, unaona yani unashindwa hii meza iliundwa, hata huwezi pata msumari.
Mm. Mm.
Hata huwezi sema iko na joint. Mi bora tu nibaie material niweke hapa. Mimi nakuundia kitu kingine hata wewe mwenyewe unaweza stuka.
Ulijifunza haraka hivyo?
Wapi? 2 years huko.
Eh.
Kwani course ya kujua lazima ukae miaka 10 ama miaka 5?
Hapana.
Hapana, ina depend na akili yako.
Na akili.
Yeah. Sasa huko hata ukiweza fungwa huko unaweza toka uko na experience. Either utoke huko ukuje ukufe.
Mm. Oh, okay.
Ama utoke huko ukuje huku ukose kusaidika.
Mm. Mm.
Kama kichwa yako wewe ni danda, unaweza toka huko ukuje ukae hivyo tu.
Mm.
Mimi tu ni ile capital nilikosa. Naweza fungua kihardware kingine kibigi sana.
So wewe umeambiwa 6 months.
6 months.
Umeniambia 6 months kwako ilikuwa ni kama siku 3.
Siku 3.
So what happened after 6 months?
After 6 months kuisha, mimi tena nikarudishwa wapi?
Mm. Kotini bado.
Kotiko.
Mm.
Mimi ndio huyo sasa naenda kuongea na judge.
Mm.
Ananiambia, James, hii ndio siku yako ya mwisho.
Mm. Mm.
Ujitetee.
Mm.
Ukijitetea vizuri nitakuachilia. Na ukitupa blunder, ukitupa tu kidogo tu hivi, ufanye blunder tu ukose kidogo hivi, mimi nakurudisha ndani.
Mm. Mm. Ndani. Mm.
Mimi niliambia Mungu tu, oi Mungu wangu. Mungu, naomba tu nipe hekima. Sasa naongea kimoyo moyo, naomba tu nipe hekima.
Mm. Mm.
Natamani kukua raia. Natamani kuwa raia. Juu huko nje ni kuzuri kushinda wapi? Hapa ndani. Tuko napitia mateso bro bro. Unatoka huko umekonda. Unasikia mwingine alitoka aligonjeka TB. Yaani alikuja akiwa mzima, si mgonjwa mahali. Lakini TB amepata huko. Kuna mwenye ako na asthma.
Kai.
Lakini mimi Mungu alinisaidia, sikutoka huko nikiwa mgonjwa.
Mm.
Haya, mimi kwenda kujitetea kwa jaji. Mimi niliambia Mungu tu, Mungu wangu naomba tu nisaidie.
Mm. Mm.
Nipe tu hekima ya kuweza kujiongea.
Mm.
Jaji nilimuongelesha pale nikamwambia, Yohana, mimi nikiwa mbele ya hii koti kwanza nilimsalimia kwanza, kitu ya kwanza.
Mm.
Njia moja ya kumuingisha box. Yohana, ningeomba kusalimia. Habari ya asubuhi. Unajua niliangalia hivyo akatingiza kichwa.
Eh.
Ningeomba tu kusalimia asubuhi, habari ya asubuhi, kaambia mzuri.
Mm. Mm.
Mpaka watu wenye walikuwa wamekuja kusikiza hiyo kesi, by the way walicheka.
Eh. Wote.
Walicheka.
Mhm.
Juu nani anaweza salimia jaji? Hakuna mwenye amewahi msalimia.
Mm.
Mimi nikamwambia okay, mimi waona nimekuja tu mbele yenu hapa nikiomba tu, nikikuomba unisamee. Ndio hakuna mtu anajua njia. Huwezi kuwa unajua njia, ulizie mahali unaenda.
Mm. Mm.
Hapana. Mimi nilipatana na watu wakanidirect, wakaniambia tunafaa kufanyaje.
Yeah.
Kwa kutoku kwangu kujua na tamaa pia, ndio manake nilijikuta niko wapi?
Kwa hapa.
Niko hapa. Unaona, ningeomba wewe ukiwa kama mzazi, hata mimi pia ni mzazi, ingawa mimi ni mdogo. Niliacha mke wangu akaenda na mtoto kangu kadogo kakiwa na miezi ngapi? 3.
Mm.
Yaona Mungu hata akiwa juu mbinguni anaona yaani niko na uchungu na niko na huzuni juu ya familia yangu na kwa yale mateso ambayo napitia hapa.
Mm.
Yaona, naomba tu unisamehe. Na Mungu atakubariki na atakuzidishia miaka, na hata kwa hii kazi ambayo unayofanya Mungu ataibariki.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mimi nilihurumiwa. Huyo jaji alianza kutiririkwa na machozi.
Mhm.
Mpaka watu, mpaka wamama wenye walikuwa wamekuja hapo kusikiza tu kesi yangu.
Mm.
Wenyewe walikuwa wanainama tu chini hivi. Unaona tu mama analia. Yaani wote watu kutuan kachifu.
Mm.
Mimi kutoka kuchomoka tu hivi nje, wamama walianza kupiga nini huko.
Kwani Yona alidu?
Sasa si waliona wenyewe nimejitetea vizuri. Kwanza kitu ya kwanza ni salamu. Unasalimia jaji asubuhi asubuhi.
Eh.
Ndio yeye mwenyewe ndiye anafaa sasa aanze kuambia vile anafaa kuambia.
Eh. Oh. So jaji alikuachilia?
Aliniachilia.
Wow. So what happened? Sasa umeachiliwa.
Nimeachiliwa.
All this time your wife alikuwa anajua umeshikwa.
Yeah.
Alijulisha watu wenyu?
Aliwajulisha lakini hao hawakushughulika.
Mm.
So walikuwa wanasema sasa mimi nimekuwa mwizi. Mimi nimekuwa mwizi, mwizi tunakuja kumwangalia kwa nini? Sasa ikawa mimi ni mimi.
Kwa wewe ni standalone for all those months, ulikuwa tu peke yako.
Yeah. Yeah. Nilikuwa tu peke yangu. Mwaki hata labda mabeshte tu wenye tulikuwa tunasoma nao ndo mmoja mmoja alikuwa anaku. Hata kuna jamaa beshte yangu wa Nakuru alikuwa anakuja mpaka hapa kuja kuniangalia. Yeah.
Ulikuwa una survive aje for the 18 months ulikuwa huko?
Wakati nilikuwa huko.
Mm. Hauna sabuni, mwenye umepata huko amekwambia huku sikuwe tumbo kubwa.
Nilikuwa na sasa mimi nilikuwa na okay, unaona ile ku make friendship na watu.
Mm.
Mimi si msee wa kunyamaza.
Mm.
Ati hapana, ati wacha nikae hivi. Nikae na uchafu wiki mzima, no.
Mm.
Akaa nikukufa acha nikufe, hapana. Lazima nitafute rafiki.
Mm.
Kutoka kwako naenda kwa ule. Man bro man. Si hizi bachawa zitanimaliza, nisaidie kasopu. Unanipea sabuni yako naingia pale naoga. Unakuta labda uliletewa sabuni mbili. Unaniambia bro, tumia hii moja. Na natumia naogea hiyo siku hiyo kwa karibu kama wiki moja ama wiki mbili.
Inaisha.
Inaisha. Hivyo kusurvive na Mungu, na Mungu yupo.
Kweli.
Yeah.
Wow. So umetoka umerudi sasa kwa society.
Kwa society mimi nimekuwa raia. Ndio mimi tena nimerudi wapi?
Mtaani tu.
Nimerudi mtaa. Kukuja mtaa.
So ulirudi huku huku ama utarudi Nakuru?
Yes. Sasa sikurudi Nakuru.
Okay.
Sasa huko mimi kukimbia kwa ule wife nikakuta naye ameole.
Yule
Ule wa kwanza.
aliolewa like in 18 months.
Alienda akapata. Yeah. Alioleka, nikampata ameoleka mpaka kale katoto kalikuwa kademu. Kamekuwa kabigi. Mimi hata mpaka mtoto anijui. Mama kuja mimi na tena yeah, ule ule nani yeye Vero alioleka pale, alikuwa anaitwa Veronica Nyambura. Alioleka pale.
Kai.
Sawa. Sasa mbona uchungu tena je uchungu. Wewe unafikiri unaenda kuchukua wife mkuje tena mwanze life. Kumbe unaenda kupata wife tena ameole na mtoto wako pia. Sasa mimi nilifanya nini? Ilibidi nikuje. Kukuja huku naye nikapata na bibi. Hata sikukaa sana.
Mm.
Nikaingia bahari tu kwanza kuvua samaki.
Mhm. Mhm.
After
So unatoka 2015.
yeah, 2015.
Okay. Mhm.
2016 hapo mwisho mwisho tuseme 2015, Kianza sasa kuingia 2015 kuelekea hivi 2016.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndio hiyo nimeanza kuja job wapi? Nikaanza hustle sasa kuja huku kijiji, sijui ndaanza kuanza kutafuta mjengo wapi nini nini.
Mm.
Na samaki najua kuvua.
Mm.
Kaingia baharini.
Mhm.
Pale nilianza kupata tudo.
Mhm.
Kaanza kujikimu, nimekuja hapa home nimenunua tu vitu twa nyumba, nilikuwa naanza kujipikia, yani hivyo hivyo.
Mhm.
Pale pale ndo nilipatana na huyu my wife sasa, marehemu mwenye alipasi.
Mm. Ai, pole.
Yeye na yeye, mimi nimetoka baharini nimekuja.
Mhm.
Siku nilikuwa sasa nimeingia huku tena, nimekuja nimepatana na kampani nyingine bado ya chang'aa, tunakata tunakunywa machiplika.
Kai.
Na ni hapo hapo tu home.
Mm.
Sijui unaona tukipanda hivi home kuna keje iko hapa imepakwa imepentiwa marangi hivi.
Mm. Mm.
Walikuwa wanauza chang'aa.
Mhm.
Na hapo ndio Jose wanaishi hapo.
Okay.
Lakini kijana amerent tu hapo.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa ilifika mahali mimi nikaingilia uraibu wa chang'aa pia.
Mhm. Mhm.
Na mama yake na wife huyu mke wangu sasa mwenye nakwambia mwenye alipass alikuwa anauza chang'aa wapi?
Mm. Hapo.
Alikuwa anauza chang'aa hapo. Sasa huyu wife wangu huyu alikuwa analetea mama yake nini? Chakula kila every jioni saa 2 saa 3.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndo nilianza kumkatia.
Okay.
Hapa tu kwa chang'aa. Haya. Mimi tukachumbiana nini nini, demu akaniambia nini.
Mm.
Ya hiyo siku ndio baada ya wiki walikosana mamake.
Okay. After sasa umeanza kumkatia.
Mimi naye mamake hakuwa anajua tunamkatia, juu nilikuwa namngojea akichomoka tu nje na mimi namfuata, tunaenda tunaanza kuongelea tu hapo kwa rudi hapo nini nini, namsindikiza mimi tena narudi.
Unamfuata. Mhm.
Huyu dem sijui ni blanda gani alifanyaga kuku zao kama hizi sasa venye ziko hivi.
Mm.
Ikawa moja yuko wapi?
Hayuko area.
Haikuingia. Dem naye akarudi akafukuzwa akafukuzwa.
Kwao. Jua kuku.
Akaambia venye imelala nje hata nenda lala wapi?
Kai.
Nenda lala nje. Mimi kwa harakati zangu nikitoka shughuli zangu, mimi kupita hivi nikasikia mtu kwa kibanda. Lakini alikuwa na shida nini? Ya epilepsy.
Alikuwa epileptic.
Yeah.
Mhm.
Mimi nilimpata wapi?
Hapo.
Kwa kibanda sasa. Nikashindwa, ai nani huyu anasukuma sukuma maminyore hapa kwa kibanda. Si mimi nikachomoa simu kwenda kumulika. Ah, ni yeye. Kamuuliza Shiro nini mbaya? Ati hapana mama. Hapana, nikamwambia hapana, toka kutoka kwa kibanda. Ilikuwa almost karibu saa 5.
Mhm.
Nikamwambia toka kwa kibanda, twende hivi uende ukinipea story.
Mm.
Mimi ndio tukaelekea naye.
Mm. Mm.
Nikamwambia fanya hivi. Nini kilitokea? Ati hapana mama, alikuta kuku moja yupo. Akaniambia venye hiyo kuku imelala nje, hata mimi niende lale wapi?
Nje.
Hata mimi niende nilale huko. Nikamwambia hapana, utalala nje. Tuende home. Utakubali kulala kwangu? Na hakuna chochote tutafanya.
Mm.
Akaniambia ni sawa. Mimi tukaenda. Kalala mpaka asubuhi. Mimi nikaamka nikaenda shughuli zangu wapi? Baharini.
Mm.
Kurudi nikampata wapi?
Uko bado.
Na mimi mpaka nilimwachia ufunguo. Nikamwambia ukitaka kupiga raundi, funguo ndio hizi unaweza acha mimi nafichaga hapa.
Mm. Mm.
Na ukitaka kwenda unaweza niachie, unaweza ficha ufunguo hapa, mimi utanipa?
Mm.
Mimi nitazipata hapo.
Mm.
Kaniambia je, mimi je huko sitoki. Ni mambo ya kufanyia madharau na mamangu ananiacha nilale nje na nikiweza fanyia mabaya na watu huko nje. Mimi sitatu sitoki wapi?
Oh.
Mimi baada sasa kutoka baharini the following day.
Mm.
Okay, utoki huko unataka aje? Ah, mimi nataka kuwa mke wako.
Aya. Direct.
Ishaniambia. Na mama yake anauza tu changasi. Unaona saa huku kwetu.
Ni ku walking distance tu hapo.
Ni hapa tu unapitia tu wapi? Saa mimi nikitokea wira, mama yake akaniambia, "Eh, na Jemo naona round hii umeoa. Naona uko na bibi." Kamuuliza mama, unasemaje? Sasa mimi juu niliona nikaa jokes nikamwambia niko na nimeoa. Mkono wa hakika umeoa? Nikamwambia nilioa. Sasa ni mama yake ananiambia. Si my mom.
Na mamako anajua kwenye mtoto wake ako.
Nani?
Mama mtoi, mama dem.
Si ndio huyu anauza chang'aa hapa kwetu.
So anajua dem ako kwako.
Si anajua ako kwangu.
Aya.
Na hata akienda ka shopping jioni anapitia wapi?
Hapo.
Mama yake akitoka tu nje ni wapi?
Hapo.
Wanapatana tu hapo.
Mm.
Sasa ndio mama yake aliniambia, okay, Jemo naona ulioa. Uzuri wako wewe si kijana mbaya. Kama uliamua kumuoa Shiro ni sawa.
Mm.
Nikamwambia sawa mama. Ikiwa unamfukuza nje analala nje, juu kuku juu ilipotea, ati juu kuku ilipotea. Hata kama ni wewe ungefanya aje?
Mm.
Mimi nilimsaidia usingizi, mahali pa kulala, na asubuhi nikamwambia okay, akitaka kwenda aende.
Aende.
But yeye aliniambia anataka mimi nimo.
Moe.
Hataki kuishi nyumbani. Wakikaa nilikosea mama, nisamehe. Sasa tena lazima nianze kunyenyekea.
Eh.
Mimi nikapewa ruhusa, wewe kama umeamua kumuoa ni sawa?
Then sawa.
Wewe ni sawa. But yeye anakuwa nini? Epileptic.
Oh, uliambiwa already.
Anaangukaga, yeye anaangukaga. Sasa acha nianze kupitia masaibu. Mimi nimeenda baharini kukuja napata ati yeye wife wako ndio ule pale ameanguka. Akitoka duka. Ni kuanza tena kukimbia. Dawa, unatumia dawa gani? Sasa wakati hiyo shida wakati amerudi normal sasa.
So I'm like mnaongea tu normally.
Unatumia ni dawa zipi unatumiaga? Na alafu usitake ona ball ni hiyo. Nishampachika ball.
After how long?
Eh?
After how long?
After almost 3 months, tumekaa miezi 3. Ball nishampachika ball.
Ulimwoa when?
Nilimwaga 2016 hapo. Yeah, 2016. Yeah. Ndio yeye amepata mimba. Kuanguka anaanguka bado akiwa na mimba.
Ah, yeah.
Sasa mimi nilikuwa nakimbia namletea madawa. Ama yani kuna time alikuwa ameambia enda book clinic ya kwenda kuchukua dawa bure. Sasa nami kumpatia do ndio niende nitafute, yeye aende akabook clinic na mimi niende nitafute. Inabidi sasa yeye azienda. Anataka
Muendanisha naye.
tuendanishe, nimpeleke aende book clinic ndio awe anaendea dawa.
Yeah.
Ndio anaenda dawa ta town na nini district Naivasha. Sasa ikawa mimi sasa niko na ile uzembe ya kumpeleka. Mimi nataka kwenda kutafuta pesa.
Pesa.
Sasa ilikuwa inabidi naenda chemistry.
Okay.
Nachukua dawa namletea, anazitumia.
Unamletea.
Anatumia sasa kwa muda mdogo tu. Nilikuwa okay, kwa mwezi nilikuwa nanunua dawa ya 400 450.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa na hiyo ndio easy ya kuliko kwenda wapi?
Kwenda hosi.
Kwenda hosi. Ndio nilikuwa nampangia kila siku, shika hii 100. Nikitokea wira, shika hii 100. Nikitokea wira, shika hii 100. Yaani alikuwa na ka saving kake kasoo, ati akiweza katikiwa na dawa anaweza endea kama sina.
Yeah. Anaweza endea pia.
Ikawa sasa ndio mtindo, anaanguka nini. Ilifika mahali akajifungua mtoi wa kwanza. Mtoi wa kwanza ikawa si yuko karibu. Baada ya miezi 3 ndio amejifungua.
So for 3 months uko area? Ama like okay, but anajifungulia kwa keja?
Nilikuwa alijifungulia hosi.
Oh, okay. But sasa uko hapo.
Sasa ndio okay, vile nilitoka baharini alipatwa na labor pain usiku. Around kitu saa 5 na 45. Ndio mimi nimechukua nduthi hapo haraka haraka mpaka hosi. Kumpeleka hosi akapewa mtoi. Kupewa mtoi ndio mimi tena tumekuja hapa. Hakuna hata mtu wetu hata mmoja anakuja kumsaidia. My sister, my brother, sister zake, madhake, hata madhangu huyo mama unaona hapo. Mimi ningeandika Mbarika hapo, hata akiwa hapo ningeongea. Even my mom, hakuna usaidizi wote nimeona kwake, kwa familia yangu ama hata kwa watoto unaona hapo. Serious bro, siwezi ongea uongo. Angekuwa hapo na hata yeye mwenyewe anajua ukweli. Unaona mahali pale mahali mnasema ati sijui ati mtumia kuna hairwo mwana. Ule andu moka makaji kushuhudia ati mtumia acha, mimi hakuna mahali nilipata kitu kama hiyo. Mimi ndio nilikuwa nainama chini naosha nguo nampikia. But mpaka miezi ngapi wakati ilisha?
Tatu.
Tatu. Wife wangu ndio huyo anaanguka, mimi nimemwacha, nimeenda baharini kutafuta. Kukuja nasikia nakuta aliingisha mguu kwa moto, aliashikwa tu na ile kinini.
Kwa moto.
Ile hiyo shida yake ya kuanguka. Akipika hapa mguu yote iliingia kwa jiko. Nilipata hii vidole yote imeungua, hii imeisha. Hakuwa na hizi vidole. Hata sijui, nimeacha simu ningekuonyesha. Tukienda hivi nitakuonyesha. Hizi vidole zimeisha. Sasa alikuwa akivaa slippers kama hii. Yaani nilikuwa nambaia tu slippers. Alafu ama anavaa socks. Ndio afanye nini? Ndio aweze slippers iweze kutoshea. Isiweze vidole nini isitokee pale ya.
Jona vidole.
Sasa kutoka hapo
So what happened after sasa umempata akiwa mguu imechomeka?
sasa mimi nilikuwa namchukua nampeleka hosi. Ama nakuta amepelekwa. Na wenye wamempeleka hakuna mtu anaweza ati mtu anaweza kaa huko na yeye. Hapana. Walikuwa wanaenda wanamwacha wanarudi.
Wanarudi. So ni unaenda kumshughulikia.
Mimi ndio naenda kumshughulikia. Yaani nikawa rejected, sijui wali reject kwa nini juu masaibu tu brother. Mimi ning'ang'ana tu hivyo, nang'ang'ana na yeye, nang'ang'ana na yeye.
Anadischargiwa huko, mimi sina hata ndururu ya kumtoa hospitali.
Mm.
Kuna time alikaa miezi 3 hospitali. 3 months. That is when 2017.
Mm.
Alikaa miezi mingapi?
Tatu.
3. Yeah. Yeye anaungua. Sasa ndio aungue kidogo hizo vidole za mbele, alikaa miezi 3 hospitali.
Mm.
Kutoka hapo akadischargiwa.
Mm.
Kudischargiwa niko na hata shilingi hivi. Wallahi sina bro.
Mm.
Na hii tu pesa tu baharini. Msimu wa baridi ukianza hivi, samaki zinapotea zinapotea kabisa. Unakuta mpaka nimeshika samaki moja naenda naiuza chwani. Hiyo chwani ni unga, ama ni makaa, ni mboga, ama ni sukari, ama ni kamaziwa.
Yeah, juu time ya baridi samaki zo ingia na huko deep.
Zinaenda deep, zinaenda deep.
Eh.
Maji imekuwa barafu. Sasa mimi amedischargiwa.
Mm.
Sina mbele wala nyuma.
Mm.
Kaambia Mungu sasa mimi ninaomba tu unionekanie tu. Juu mimi sijui nitaanzia wapi ama mtu anaendaga wapi kujitetea.
Mm. Mhm. Mhm.
Hapana. Jamaa moja hapo soja tu wa gate hapo ndiye aliniambia bro, nini mbaya na unaonekana kuwa una mawazo.
Mm.
Nikamwambia hapana ndugu yangu. Kana mwanaume amekaa tu hivi amenyamaza, kuna kitu kinamsumbua.
Mm.
Nikamwambia mimi niko na shida.
Mhm.
Mke wangu amelazwa hapa na kuna mtoto wapi?
Hapo.
Na ni usi.
Mm.
Si ati mtoto ako home.
Ule firstborn wenyu. Eh.
Wako na mtu hapo hosi.
Mm. Mhm.
Kidogo kidogo huyu soja akaniambia hapana.
Mm.
Najua nyewe huna pesa na nimekuwa nikikuona hapa. Hauna mtu wenu hata mmoja anakuja kuangalia mke wako.
Mm.
Nikamwambia wako, niko na mandugu, sisi kwetu tumezaliwa tukiwa watoto 9.
Mm.
Niko na mama yangu ingawa babangu alipasi.
Yeah.
Hata mmoja wetu wangu, hata mmoja wetu hajai, hata kati yao wao ndugu zangu na dada zangu, hakuna hata mmoja ambaye kanyaga hapa.
Mm. Yeah.
Yeah. Sijui nini wananichukia. Sijui ama juu nilioa mke akona kifafa ama nini.
Mm.
Kaniambia hapana. Na usikufe moyo, Mungu ako pamoja nawe. Na kuna kusudi lako kuoa huyu mwanamke, akupe watoto wazuri ambao hawatakuwa na hiyo ugonjwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Na hiyo acha nikwambie ndugu yangu, ule mke wangu hii ugonjwa si ati ni ya kuzaliwa nayo.
Mm. Ah.
Unajua kuna kifafa ambacho
Ni inherent.
ya una inherit kutoka kwa familia yenu.
Mm. Mm.
Hii yake si hiyo.
Mm.
Yake mimi niliambiwa ni laana ya babake. But walikuja kuniambia too late wakati amekufa. Okay, mimi nikasangangana.
Laana ya babake aje sasa?
Ati babake ndiye alimlaani. Okay, kuna time ilikuwa imefika walikuwa wamekosana na mama yake.
Mm.
Baba na mama walikuwa wamekosana.
Mm.
Mama akatoka akaenda akakomboa.
Mm.
Akakodisha nyumba mahali pengine. Sasa huyu msichana, huyu mke wangu akipita hapo kwao, babake akamuita. Sasa mimi ni story nilikuwa napewa.
Mm.
Akiwa kwa kaburi amekufa.
Mm.
Mke wangu akiwa amezikwa.
Yes. Mm.
Baada ya kumzika sasa ndio naanza kupewa story.
Story.
Ikawa ati yeye akipita hapo kwao na saizi already mamake na baba mama ameenda akakodisha nyumba mahali pengine, yeye mtoto anapita wapi?
Mm. Hapo.
Huyu mke wangu anapita hapo akiwa msichana.
Mm. Mm.
Akaitwa na babake. Ndio babake naye baada ya kuachana na mama yao alianza kubugia hapo.
Pombe.
Alianza kunywa sasa kwa ujinga, juu ile ma stress.
Mm.
Mke wake naye mama mkwe naye huko anaenda kujipeana kwa wanaume wengine, ameshapata mpanga ukando na huko.
Okay. Mm.
Sasa msichana kupita pale alipata babake akamuita.
Babake. Yeah. Yeah.
Babake kumuita,
Mm.
msichana alimrushia ile wasichana wanapenda kufanya aje? Sijui wanapenda kufanya hivi. Baba sasa si alifeel baba si alifeel vibaya.
Akafanyia budake hivyo.
Okay, alifanyia hivyo alafu akarudi akaunga mapaja aje? Msichana hapo hapo akiwa class 8 akamkasi.
Baba akamkasi.
Mimi mke wangu bro, na sikudanganyi, alianza kuungua. Aungui ati akianguka aungui na huku ama mikono huku, alikuwa anaungua nao kuanzia hapa hapa, anaungua hivi mpaka hii makalio alikuwa anakatwa hii nyama, hizi nyama kuanzia hizi za mapaja huku zinabandikwa upande hii.
Mm. Miguu. Mm.
Kuna time alikuwa ameungua, unaona hii mshipa hii hapa, yani imeungua mpaka hii nyama inatolewa hapa, hii ngozi nyama ile inaenda inapachikwa upande hii.
Mm. Grafting. So pia hii time ingine anaungua, anaungulia kwako bado.
Kwangu hajaiungulia kwao. Yani alikuja hivyo ameungua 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 mpaka dakika mwisho.
So hii time umepatana na soja. Soja alikusaidia aje?
Okay, soja aliniambia fanya hivi brother, usihangaike.
Mm.
Mtu kama una chochote na mke wako na mtoto wako mahali, kwanza kitu mbaya, afadhali mke wako angekuwa hapa. Juu mtoto anaweza toka na ugonjwa kwa hiyo hospitali.
Mm.
Yeah. Hafai kuwa hapa. Hii ni hospitali ambayo kuna watu wengi tofauti, kuna mwenye mgonjwa wa ukimwi, mwingine ako na TB, mwingine ako na asthma, anaweza toka hapa na ugonjwa.
Mm. Mm.
Nenda pale kwa daktari mkubwa kwanza, akanituma. Nenda kwa daktari mkubwa hapo, uende ujue vile unaweza jieleza, unaweza jiongea akusaidie.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia Mungu, Mungu naomba tu unipe kibali. Nikienda mahali pale nikubalike.
Mm.
Okay, mimi nilienda nikakuta yule daktari mkubwa, hata hapakuwa mtu yote. Nikamkuta tu ndiye ameingia ametoka lunch.
Mm.
Ilikuwa kitu saa 8 hapo.
Mm.
Mimi nami hapa njaa imenipiga aje. Hata fare ya kurudi pande hii ya kukuja hapa home sina. Hata kuenda ni trek.
Mm.
Sina pesa.
Kutoka huku mpaka Naivasha.
Mpaka Naivasha mguu.
We.
Yeah. Nilienda tu nikiambia Mungu. Sasa hizo tena ulcers imenipiga ila hakuna. Mke wangu ako hospitali, sina chochote. Mahali ninapata tu pesa ndio hii hata zipatikani.
Mm.
Mimi nilienda nikajiongea kwa hiyo daktari. Nikamuongelesha vizuri. Nikamwambia daktari, mimi nimefika mwisho. Naona ule mama anaitwa fulani fulani ako na mtoto huko kwa hiyo ward. Ward ilikuwa ward 12.
Mm.
Huyo ni mke wangu. Na daktari, mimi kulingana vile nimekuja hapa, sina chochote. Sina pesa za kumtoa. Ndio hii amemaliza miezi 3.
Mm.
Tunaenda ni kutoka dischargiwe.
Kutoka dischargiwe.
Saizi hata akaniambia, unaona unajua saizi mpaka bili yake ni pesa ngapi? Akaniambia saizi tunamdai 150K. Juu kila siku inahesabiwa inahesabiwa inahesabiwa.
Kai.
Nikamwambia sasa okay, mimi sina chochote, utanisaidiaje? Akaniambia huna hata pesa kidogo unaweza jitetea tu nayo. Nikamwambia sina. Naye Mungu akanipa tu kibali kidogo tu hivi. Nikamwambia okay, sifanye hivi. Ya, si niandikie tu kwa kabarua tu kidogo hivi. Hata fadhali nichukue kitabu.
Mchangishe.
Yeye nianze kuchangisha. Na nikuje tu na kitabu nipigie muhuri. Alinipatia 10 bob. Mimi ndio huyo nikaenda na hapo. Kachukua kitabu. Kaandika majina hapo, akachukua muhuri akapiga. Kaniambia sasa unaweza enda uchangishe. Na ilikuwa saa 8.
Mm.
Mimi nilipiga hiyo town. Napiga raundi nikiambia watu, oye, hebu angalieni. Mimi naomba tu mnichangie. Na hakuna watu wazuri kwa na huruma kama wamama.
Mm.
Unajua siku unaona kupiga tu hivi 2 hours hivi, nichangisha 10K.
Wow.
Wallahi Mungu aliye juu. Kwenda tu kujieleza, unakuta mama hapo sokoni, mama, habari nzuri. Mimi naomba usaidizi hapa. Mke wangu ako hospitali na kuna katoto ka miezi ngapi? Kako mtoto wa miezi 3. Mama anakuuliza, ananiuliza mke wako kuna shida gani? Huyu anakuwa na kifafa, alianguka akachome. Sasa hizi amekaa hospitali miezi 3. Na huyo mtoto hapo. Mama kenye konacho ananitolea. Nini nikapata tu mama anapita tu na kigari hivi hapo supermarket hapo Naivas. Nikamwambia mama, mimi mke wangu ako hospitali na sina hata ndururu. Already amesha dischargiwa. Mimi ninachangisha tu hii. Kile nitapata tu kidogo nipeleke pale nione kama nitaruhusiwa toke. Yeah. Aliingia mfuko akanipatia ngiri ngapi?
5.
5.
Wow.
Mimi nilichanganya ngiri 10 nikapeleka. Ule daktari aliniangalia hivi akaniambia, yenyewe mzee, Mungu anakupenda na unapenda familia yako. Na huyu mke wako usimtupe. Naona vile ulimua akina kwa hiyo hali, usijaribu kutupa yeye. Yeah. Hata urejectiwe na watu wenyu wakuchukie, ati ulioa kiwete ama mtu anaanguka, usiwahi thubutu kumwacha. Yeah. Hao watoto wanaweza kuwa baraka kwako, ama mtoto atakuwa baraka kwako. Yeah. Mimi ule kupeleka zile pesa, ule daktari alijiangalia hivi, naona kwa hizo pesa alitoa ngiri moja, akaniambia hii ndio yangu. Eh. Hii ndio ya, na akaweka kwa mfuko. Kaambia chukua na akapiga simu mpaka huko kwa order. Huyo mwanamke na huyo mama mwenye kuwa na katoto kadogo aachiliwe aende nyumbani.
Mm.
Yeah. Mimi nenda nikachukua mke wangu tukaenda nyumbani. Nilichukua taksi hapo nje. Na mimi nilikuwa na train, nikitoka nyumbani nilitrek mpaka hosi kwa miguu.
Okay.
Yeah. Nilimchukua tukapanda taksi, kaingia hapo supermarket, kafanya ka shopping, kakuja home. Masaibu haikuisha brother. Njia ni ile ile tu bado.
Anaanguka tu anachomeka.
Anaanguka anachomeka. Anaanguka anachomeka. Sasa hii ndio aungue hii mguu. Hii alikaa miezi 3, si ndio nilikuwa nakupigia story. Alikuja tena hii mguu ikapata tena shida.
Hapa kwa tendon ya magoti.
Hapa katikati.
Mm.
Akipika sasa ndio miguu sasa lazima ajianze kujitingika tingika.
Mm.
Jiko nayo ndio hii. Ilimchoma hapa. Nilipata naona hii nyama hii imekwama, imeshikana mpaka na makaa.
Kai.
Hata kwenda kumuinua hiyo mguu hivi. Na nimetoka tu, nimetokea baharini kukuja tu ati naenda kuleta maziwa kurudi. Kai. Unakuta umesikia nyumba inanuka nyama. Nyama yenye imeiva. Sasa ni kuungua ilikuwa inaungua. Mi brother nilimchukua tena hapo kumpeleka hosi. Huko tena alikaa miezi ngapi? Miezi miwili. Na hii nyama tena itolewa hapa, ianze kubandikwa wapi? Juu ilikuwa imeisha.
Mm.
Hata hakuna ati angepona ati ile haraka. Sasa unless sasa tolewe hii nyama ibandikwe hapa na hiyo ngozi. Hata ungeangalia tu hiyo, ukiangalia ngozi na hii yenye iko hapa yenye imebandikwa zifanani.
Different.
Hii inakaa imeshrink.
Mm.
Imejikunja kunja juu si ni kama okay.
Yeah.
Akiliendelea hivyo akapona. Mimi nikakatazwa na ule daktari tu. Ule tu ule mkubwa tu bado. Ananiambia James, mzee, wacha nikuambie kuanzia leo. Huyu mke wako asiguzane na moto. Kama ni wewe utakuwa ukitoka baharini unakuja unapika. Wacha ikuwe hivyo. Lakini kazi nyingine yao hakuwa anafanya.
Anafanya.
Mimi nikakubaliana na hivyo. Sasa mimi ikawa nikitokea baridi na kuja napika. Nawapikia, sikuwa naona jambo kubwa.
Mhm.
Ni mama yake nampenda. Na napenda mtoto wangu. Mungu alikuja akatufanikisha tukapata mtoto wa pili.
Haya.
Mimi ni vijana tupu.
Eh,
Mimi ni baba vijana, niko na vijana wangapi?
wanne.
Wanne. Mtoto wa pili anaitwa Daniel.
Mm. Mhm.
Sasa huyu naye masaibu haijaisha bado.
Kadem ni kale tu ka firstborn.
Kale kwa ule mke wa kwanza ule mwenye alikuwa alienda kaoleka.
Eh, hao wengine yote ni mavijana.
Hao wengine wote mavijana.
Mhm.
Mimi ilifika mahali tena masaibu tu ni ile ya kuanguka. Ilifika mahali sasa tena akaanguka akachomeka kidole hii.
Tham.
La bati kuungua yote.
Okay.
Hapana, kidogo tu. But nayo ilichukua muda ni kama mwezi na wiki kadhaa.
Before imeheal.
Yeah, nikakuja tena nikapona. Watoto tu bado wanaendelea kukua.
Mm.
Huyo.
Mhm.
Sasa story ya kuanguka ile ati kuchomeka ati miguu hapana.
Juu sasa ni wewe unapika sasa.
Mara mimi ndo napika na namwambia nisidhubutu nisikupate kwa jiko. Unless kama ni chapo anapia tu mimi nakuwa wapi?
Utakuwa hapo mpaka ziive.
Nakuwa hapo. Mpaka ziive. Si ati yeye anapika.
Mm.
Mimi niko pande na ama mimi nakuwa niko kwa moto kuweka mafuta.
Yeah.
Na yako wapi?
Okay.
Ako hapa. Mimi niko na naona saizi hata kwa nyumba kupika.
Mm.
Mimi sikuwa na stress.
Eh.
Na I know najua kupika kila kitu.
Wow.
Yeah.
Mhm.
Ni kibali tu juu ya ule mwanamke. Mungu alinipa tu hicho kibali na nikakuwa ni mazoea na sio naye kama ni jambo kubwa.
Mm. So kaendelea hivyo ukapata mtoi wa pili, mtoi wa tatu.
Ikaendelea hivyo nikapata mtoto wa pili, wa tatu.
Mhm.
Sasa huyu wa nne aka tu ikaine kaka aka kama mtoto wa nne.
Ka last born ako kaboy ke nimepata nako hapo.
Nika Johnny.
Eh.
Johnny.
Johnny namesake wangu.
Ya ni msiki wako sasa huyu. Huyu mama yake mimi nikatoka baharini, nikitoka it was on Sunday.
Mm.
Mimi nimetoka baharini nimekuja. Kukuja nikampata hiyo siku hakwenda church, alikuwa anaenda church.
Last year sasa.
Ya 2023.
Ama okay.
Last year but one.
Okay.
Yeye alikuwa anaenda church ingine ya Dr. Warrior iko na hapa ya mabati.
Mm.
Mimi nikitoka baharini nikakuja nikamkuta, nikamuuliza mama, leo mbona hujaenda church? Ati hapana. Mbona leo acha nifanye usafi usafi.
Mm.
Juu yenyewe alikuwa amekaa sana bila kufanya usafi, kuvua manguo za watu na zangu pia na nini mambo mengine tu kwa nyumba.
Mm. Mm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia okay. Akaniambia baba, mimi sina da. Alikuwa ananiita baba. Akaniambia hana dawa. Nikamwambia okay. Uko na pesa? Akaniambia niko na pesa, nilikuwa nimekosa mtu wa kutu.
Mm.
But nilikuta ameanguka, amejiuma hii lips ya chini. Mpaka imevimba.
Ameanguka alafu akarecover.
Akarecover ya.
Okay.
Akiwa tu solo, lakini akatoto kadogo John kalikuwa usingi.
Mm.
Amejiuma hii lips. Nikamwambia fanya hivi, tulia hapo, acha niku.
Mkam.
Yaani niko na zile magwanda za kwenda kuvua samaki, hata gumboot yenyewe sijatoa.
Yeah.
Mimi nikakimbia mpaka wapi?
Hosi.
Nikachukua nduthi nikaenda chemist kuchukua dawa.
Chemist. Mm.
But kurudi hivi, nilitoka baharini kitu saa 9.
Mm.
Na Sunday huwezi kuta chemistry zote zimefunguliwa.
Mm.
Ilibidi niende kwa lami wapi? Huko Karakta huko chini, kule chini.
Okay. Mm.
Nikakuta chemistry moja imefunguliwa.
Mm.
Mimi kutoka huko kukuja, maana ndio nilipata wife ameanguka. Watu nao hawakuwepo. Mimi nilikuta ameanguka, amelalia meza, imemnyonga.
Kai.
Dawa niko nazo kwa mfuko. Mimi kwenda kumgeuza hivi, ndio ni kama alikuwa ananingojea nikuja, alipumua tu once na akakata roho. Kumtoa tu kwa ile meza, juu alikuwa amelalia meza, imemnyonga aje hapa. Alikuwa amelala yani, yeye unaona sasa mtu mwenye alianguka tu hivi, amelalia tu meza imemfinya wapi?
Mm.
Hapa.
Wow.
Mimi kumtoa tu hapo, kumlaza tu hivi chini, alipumua tu safari moja na akakata roho. Ni sasa ndio hiyo wasiwasi, ni wapi, nini nini nini, kidogo kidogo mama fulani hapo akaniambia pana. Hapo usikae sana. Nenda. Mama yake kwanza huyo mama akaniuliza na my mom akaniuliza, mama umefahamisha mama Shiro?
Mm. Mm.
Okay, mke wangu alikuwa anaitwa Shiro.
Eh.
Umemfahamisha ya kwamba amekufa? Nikamwambia hapana, sijamfahamisha. Nitamwanzia aje sasa mama? Okay, huyu ni mke wangu amekufa. Mama yake juu ndiye alizaa huyu msichana ama huyu mke wangu, kumwambia ati amekufa. Nitaanzia wapi? Ama nitamapproach aje ndio nimwambie amekufa? Sio stories za maruma zilifika aje mpaka zikamfiki. Mimi nikaripoti, nikaenda kuripoti huko chini kwa polisi. Polisi wenyewe walikuja, walikaa wakaniambia fanya hivi, we enda, si uko na simu tutakupigia.
Mm.
Tukwambie tumefika ndio tu direct tuambie ni wapi tukuje tumchukue. Unajua mama yake alikuja alimpata hapo amelala. Nimemfunika tu vizuri na nachukua nimemfunika mpaka uso.
Mm.
Na pazia ya kitanda.
Mm.
Kukuja tu kumwangalia akasema mtoto wangu siku kufa amekufa, huyu ameuawa. Maaskari kukuja ndio lazima waniulize maswali. Nini kumeendaje nini? Mimi nikamwambia okay, mimi mke wangu alikuwa na kifafa. Naye mama mkwe alienda karipoti.
Mm.
Hakuenda hapa container hapa chini. Yeye alienda mbele the following day. Main sasa.
Naivasha.
Mimi ni innocent, niko na watoto hapa. Hata mtoto mdogo mama yake akifa, mtoto alikuwa kwa kitanda. Dawa ndio hizi niko nazo. Zile mapepa zote za hospitali zimekuwa kidischargiwa nini nini, mimi niko nazo wapi? Kwa nyumba, kwa bag zote ziko hapo. Mimi kidogo kidogo ndio makarao wamekuja kutoka tao.
Mm.
Around saa 1 hivi ndio mimi nimepigwa mashegera.
Usiku.
Usiku.
Kai. So the same 2013. After how long?
No, not 2013, 2023 sasa.
No, I mean yeah, 2023.
Nakupatia. Yeah. Hapo ndipo sasa nilikuja nikashikwa.
So wife amekufa kama jana, leo sasa.
Wife amekufa leo, amekufa kama jana. The following day sasa nakuja kuchukuliwa.
Kai.
Yeah. Nini mbaya ni makarao ndio hawa wamekuja mpaka na Land Cruiser. Nini nimekosea nini? Ati hapana wewe uliua. Mimi kwenda huko nimesukuma rumande tena. Ah, nilichukua Monday.
Mm.
Si wife alikufa Sunday.
Mm.
Mimi ndio nimekuja nimepelekwa Monday. Monday ndio mimi kotini.
Direct.
Direct. Kwanza sasa mimi ndio wa mwisho. Hao wengine wenye nilipata huko sawa ndio wanatangulia, mimi ndio wa mwisho. Wewe James Githae kuja hapa kotini. Jaji ananiuliza nini kulitokeaje? Wewe inasemekana uliua mke wako. Mimi nikauliza jaji sasa, yuaona mimi okay, mke wangu hata dawa ndio hizi nilikuwa nazo kwa mfuko. Kabla hata nipelekwe mbele, mnipeleke mahali mnanipeleka. Dawa ndio hizi. Kila makaratasi zote ya kudhibitisha huyu mke wangu alikuwa na kifafa. Alianguka kifafa ni juu ya kifafa. Mimi nilimuua kwa njia gani? Ama nani alikuwa hapo akashuhudia nilimuua? Hapana, wewe unahukumiwa uende ukae wapi? Uende ukae rumande. Mpaka siku yenye uchunguzi ufanyike, afanyiwe postmortem.
Mm.
Familia yao wakashindwa kutoa ngiri 10 ya postmortem. Mimi naumia huko juu ya ngiri 10. Nilipata mke wangu mpaka amezikwa.
Kai.
Yeah.
Ulikaa remand for how long?
8 months. Mimi kwenda tu say pale tu say kotini say hakuna. Jaji dakika moja aliniambia nimekufunga kifungo cha nje miezi 6.
Tukichunguza bado nini? Uchunguzi. Si mimi nikapatikana mimi ni innocent, sikuua.
So walimzika hata before hata amefanya postmortem.
Wakumfanyia postmortem juu familia ndio inafaa kutoa pesa. Serikali inatoa pesa aje ya kufanyia mtu mwenye ameuawa? Serikali inatoa pesa inamfanyia postmortem wakitaka kufanya uchunguzi. Familia ya mlalamishi ndio inatoa nini? Inatoa pesa 10K ya kufanyia postmortem.
So uko na mtoi young na watoi wengine watatu.
Yeah.
Wife amededi,
My wife amededi.
umekaa umeshikwa, umeenda umetupwa remand.
Mimi nimekuja nimeshikwa. Yeah.
How was your life like?
Sasa mimi nilikuwa nimeona sasa pale ni mwisho. Mimi hata nilikuwa nasema Mungu nichukue sasa. Hata kama hiyo time ningepata tu kamba mimi ningejihang. Mimi ni innocent bwana, sikuua. Kwa muda wote huyu mwanamke tumezaa naye watoto wa kwanza, wa pili, imekuwa ni last born. Ndio hii kwa bahati mbaya mimi nimetoka baharini kukuja kwenda kumletea dawa na kuta ndio amekufa.
Kai.
Mpaka leo hii watu wanasema hata wakiniona tu ule jamaa aliua mke wake. Inaweza kuwaje mimi niliua mke wangu na ninaishi na watoto? Hiyo damu watoto wangejua ati hata mimi ndio nimeua, hata kama mimi ndio niliua bila watoto kuwepo, hiyo kitu ingekuwa inanisumbua mpaka sasa hivi. Singekuwa na amani juu damu ya mtu ama uhai wa mtu upotelee bure, ingekuwa inanisumbua.
So watu wenye watakufuatilia ukiwa huko?
Wapi?
Your mom, your brothers, your sisters.
Sasa unasema nini? Unasemaje bro? Ikiwa hospitali mtu hawezi kuja kuona, jela ndio mtu atakuja kuona ama wapi? Ama prison mahali pale, ama rumande hiyo, kuna mtu atakuja kuona?
Kai.
Ikiwa mke wako wewe, ukiwa ndugu yangu, mke wako amejifungua, mimi hata kasukari nusu ama maziwa kikombe moja siwezi leta. Nikipelekwa jela ndio watakuja kuniona. Kuna brother yangu huyo amepita hapo, huyo mkubwa amewasalimia hapo. Huyo hapa. Sasa huyu mtoto wangu mpaka amelaniwa. Acha sasa nirudi mahali pengine. Uliona ule sister yangu alikuwa pale, alikuwa anavua manguo. Alilani Johnny huyu. Wakatoto kadogo alikalani kakiwa kwa tumbo ya mamake. Huyu mtoto akizaliwa kufe. Kukakaa kidogo mamake wakati mtoto amekufa. Mtoto aliachwa, mamake alikufa mtoto akiwa na mwaka mmoja. Mtoto hata hakuwa anatembea. Huyu mtoto nimeng'ang'ana naye mpaka saizi. Mahali amefika hapo.
So ulipata mtoi akiwa 1 month, 1 year 8 months old. Watoi ukiwa prison walikuwa kwa nani?
Watu walikuwa na my mom. Yeah. Mama ndio alikuwa anashughulikia watoto mpaka wakati nilitoka. Na nilitoka tu probation. Uchunguzi ulifanyika, sikupatikana na makosa yote.
Hii process ya kotini, we unakuja tu hearing, unakaa mjaji anakuambia aje, and ukiwa prison ni mawazo gani ulikuanga nazo sana sana?
Okay, mawazo yenye nilikuwa nayo sana sana, nilikuwa naomba tu Mungu. Mungu alinde tu watoto wangu. Mimi ni innocent. Hakuna jambo mbaya nilifanya. Sikumuua mke wangu. Mimi nilimpata mke wangu amekufa, nikienda kumletea dawa. Nilikuwa naomba Mungu tu, Mungu linda watoto. Na kulia, nilikuwa nahuzunika, nilikuwa na uchungu mwingi ndani ya moyo wangu. Juu ni jambo ambalo sikutenda. Mungu akiwa shahidi. Na kama mimi ndio niliua mke wangu, Mungu nisiishi kwa hii dunia. Hata mimi Mungu anichukue haraka niende. But ingawa mimi mwenyewe sikufanya kitendo kama hicho, naomba Mungu anipe miaka mingi niishi na watoto wangu. Na nione watoto wa watoto wao.
Since hakufanya postmortem, walifanya upelelezi gani ingine kulingana na information yenye walipeana?
Okay, kenye walikuja wakafikia. Mimi walituma, niliambiwa niite mtu. Kuna my sister alikuja. Our elder sister alikuja kuniona huko rumande. Kukuja akaambiwa na askari fulani hapo ati jaji wanahitaji ma documents zozote zenye huyu mke wa huyu ndugu yako alikuwa anatumia, ama zile za kudischargiwa ama dawa, ikuwe thibitisho kuwa alikuwa alikufa kupitia kifafa. Ndio mimi nilituma my sister Alienda, nikamwambia, nikamwelezea kila mahali ataenda tu hizo vitu. Hata dawa zilikuwa tu hapo hapo. Kuna mahali nilikuwa naziweka. Zote alienda akazipata pale. Alikuja na hizo pepa na akakuja na dawa ilikuwa Phenopab na Carbamazepine. I remember hizo dawa, sijui unazijua. Kuna Phenopab na Carbamazepine.
Nazisikianga tu.
Hizo ndio alikuwa anatumia. Walienda wakazipata wakaleta. Sasa venye alipeleka ikawa walianza kutrace wakapata mimi sina makosa. But waliniambia nikaachiliwa. But niliachiliwa probation.
Okay.
Kifungo cha miezi ngapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Shamaliza kifungo.
Kifungo. Nilimaliza
Oh yeah, Juni last year.
last year.
Okay. So
Alipass 2023 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6.
23 tarehe 16 mwezi wa 6.
Yeah.
So ukatoka last year February, si ndio?
Last year but one. Yeah. February.
Ukafungua miezi 6, so ilikuwa inaisha mwezi wa 8, August.
Yeah. Yeah.
Okay. So umecome home, mawazo imekusonga.
Mawazo imenisonga.
Ulikuja kujua ya kwamba alizikwa after umetoka ama ulikuwa umeambiwa?
Okay, mimi nikiwa huko niliambiwa alizikwa. Jua sasa mimi sikuwa nimetoa mahari. Sikuwa nimetoa mahari. Sikuwa nimetoa mahari.
Yeah.
Sasa ilibidi azikwe kwao. Kwao nyumbani. Akazikwa, mimi kutoka huko nilikuja okay, nikiwa huko nilifahamishwa kwamba mke wako amezikwa.
Amezikwa.
Mimi nikakam.
How did that make you feel?
But then nilikuwa na pain. Juu ni mtu nilikuwa nimependa. Nimekuja nimejipata kwa mambo mengine, juu mimi niko in jail, nimefungwa. Nimesingiziwa kwamba ati mimi nimemuua. Na ni mtu ambao tulikuwa tunaishi naye. Nimepata mashida mengi na yeye. Nimestruggle naye hospitali. Hakuna mtu alikuwa anakuja kumwangalia, hata kumletea mandizi ama kuja hata kumwoshea manguo akiwa kwa hospitali. Ilikuwa kazi yangu mimi. Kwa familia yangu na kwa familia yetu. Hakuna mtu yote alikuwa anakuja kumsaidia. Ilikuwa tu ni mimi. Kwa watoto. Mke wangu ajifungue mtoto, mimi ndo nilikuwa nashughulika. Si nguo zangu, si za mama yake ama za mtoto, mimi ndo nilikuwa nashughulika. Then nikutana nimejikuta nimeshikwa ama nimefungwa. Kutoka jela ndio mimi nasikia ati alizikwa. Ashazikwa. Tena nimefungwa tena na kifungo cha nje. Wakitaka kufanya uchunguzi kama ndio niliua ama sikuua. Wanataka kujua ukweli uko wapi. But ilikuja ikasemekana mimi sina makosa.
After 6 months.
After 6 months.
Hizo zenye umefungwa probe.
Probe. Mimi nilikaa tu hivyo. Hata niliitwa tu bado. Ripoti ilifikia chief, mimi nilikuwa kanitumia mzee wa nyumba kumi, akaniambia nahitajika kule.
So kifungo cha probation ni kifungo kigani? Juu like I know there are so many people who are wondering, umefungwa kifungo cha nje, hiyo ni kumaanishaje?
Okay, kifungo cha nje kinakuaga bado wanafanya uchunguzi.
Okay.
Yeah. Okay, ndio wewe una makosa but wanaendelea kufanya uchunguzi ibainisha kwamba ulikosea ama hukukosea, ama ulitenda ama hukutenda. Yeah. Okay, wakikosa uchunguzi kamili ama uhakika wanakuachilia, yani unakuwa uko free.
Okay.
But ukipatikana makosa
So utarudi sasa tena uendelee.
utafungwa. Yeah.
So in these 6 months, ulikuwa unasamoniwa ama were you also feeling like ni kama unafuatafuatwa?
Okay, bado nilikuwa na
Ulikuwa unaitaitwa kujibu maswali swali ama
nilikuwa naitwa wenyewe, naenda najibu maswali nini mambo kama hayo sasa.
kuna watu walikuwa wanakufuatafuata mienendo yako ama hata huko unajua?
Kuna watu walikuwa wamewekwa wananichunguza kama niko kwa nyumba ama nimetoka nimeenda nimerudi saa ngapi. Unaona? Nilikuwa najua, si ati sijui. Juu mtu ameshikwa ama anajuaga. Kama umewahi fungwa.
Kama umewahi tena shikwa na makosa ati unarudi unaachiliwa na probation. Yeah. Maana makosa kama hizi za trespass ama ulikuwa umeshikiwa, yani kuna mambo mengi unaweza shikwa uachiliwe na probation.
Yeah.
Yeah. Kama hiyo yangu sasa mimi sikuua.
Yeah.
Mimi ni kusingiziwa tu.
Now you're back in the same society ya watu walisema umeua, and they were backing up with a lot of uncertainty that umefungwa.
Yeah.
But now you're back in the same society. What were people saying, and how was now your relationships with other people?
No. Okay, mimi nilitengwa baada ya kutoka jela, nikuja nikawa hakuna mtu anataka uhusiano na mimi ama hata maongezi, hata kikazi, hata mtu akipata ka job na hapo hawezi niita. Ndio naona yenyewe mimi ndio sasa ukiweza kuwa uliua wewe, you are a killer, hakuna hata mtu atakukaribia, hata kusalimia.
Yeah.
Unaona, yani hata kusalimiwa mtu hawezi kusalimia. Wewe ndio unajiforce kusalimia mtu.
Yes.
Lakini ukijua hakuna jambo kama hilo ulifanya mpaka even now sahi mimi hata hakuna mtu unaweza nipata isipokuwa huyo Jose. Jose ni shahidi. Mimi ni uncle yake.
Yeah.
Anajua mimi hakuna kitendo kama hicho. Mpaka hata yeye ananipatia morale sana. Ambia yangu usisikie venye watu wanasemaga. Wacha waseme, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakuhukumu.
Yuko.
Yeye ndiye anajua, Mungu ndiye anajua ndio ulifanya ama hukufanya. Yeah. Lakini mimi najua ndani yangu, ndani ya roho yangu, mimi hakuna kitendo kama hicho nilifanya. Yeah. Mimi nilisingiziwa na mama yake alikuja home akiwa mlevi na akatamka ya kwamba mimi niliua msichana wake. How? Mimi ndio nikaenda nikafungwa miezi 8 rumande. Kuachiliwa tena naachiliwa tena probation miezi 6 bado wananichunguza. Yeah. Mbona napitia haya? Sasa ikawa mimi nimetengwa na society upande hii. Hakuna mtu anataka kushirika na mimi ama hakuna mwenye anataka mambo mengi na mimi. Ama kufanya jambo hata kwenda tu kuandamana na mtu pia. Yeah. Nikawa mimi nimekuwa rejected hivyo.
How are your children,
Okay.
and how are they taking in the information of whatever happened to their mom?
Okay, watoto wangu ndio wanajua mama yao, mimi sikumuua. Mpaka saizi wanasema mama aliangukaga na akapasi. Lakini watoto wangu wanajua mimi ndio baba yao na siwezi waacha. Na mimi nina uhakika sikuwa mama yao. Juu kama ningeua mama yao, hao watoto singekuwa naishi nao. Watoto wanajua mimi ndio baba yao, mimi ndio mama yao. Juu mama yao alipass. Hata sijui kama walienda kuzika mama yao. Sijui. Ndio sikuwa karibu. Yeah.
Do you have a conversation with the older ones about the incidents venye kulienda?
Nani sasa watoto wangu? Ah, okay, waliniambia ati alizikwa tu hivi hivyo wakati wa mazishi ama. First born wangu anaitwa Patrick. Aliniambia mam wakati wa mazishi alizikwa, hakuna hata picha walipigwa, hata picha ya watoto hakuna picha, hata familia yao akina huyu mama mkwe hakuna picha walipiga watoto hapo ama hao wakapigwa. Pastor tu alimaliza ile story, mke wangu akateremshwa chini, mchanga ikafunikwa. Hata wenyewe hawakurusha mpaka mchanga, hata watoto hawakurusha mchanga hivyo.
Ushaitembea kwenye alizikwa?
Yeah.
Umetembea kwenye alizikwa?
Nimewahi enda.
Okay.
Yeah, na nikakuta kaburi ndio hii. Ule mama hata nikitembea hata okay, tunapatana naye kwa njia. Na sijai kosa kumsalimia.
Mamake sasa.
Yeah. Juu mimi ninajua mimi ni innocent. Juu kama mimi ningetenda vile ama mimi kama mimi ndio ningemuua, hata kumsalimia singekuwa na ile Singekuwa namsalimia juu najua okay, mimi nilikosea. Unaona? Mimi nilitenda hicho kitendo. But mimi ni innocent, sikufanya. Ndio manake hata tukipatana namsalimia, namuonyesha kwamba sikufanya. Ni kweli. Iko hivyo.
Wow, it's almost 1 year plus.
Yeah.
How are you managing to raise up four boys all by yourself? How is everything right now?
Okay, mi najaribu, najitumaga, nikipata kibarua naenda nafanya. Nikipata tu, yani naenda kutafuta. Nikikosa narudi tu nakaa na watoto wangu hapo. Watoto wanasoma.
Wanasomea wapi?
Wanasomea shule inaitwa Rufiri.
Rufiri.
Yeah. First born saizi ako grade 6. Hiyo mwingine ako grade, Daniel ako grade 3. Na kuna Joseph. Joseph ndiye ako grade 2.
Ako?
Ako grade 2.
Grade 2.
Yeah.
Wow. Na Jonte tu mko na yetu hapo.
Sasa na John sasa tuko na hapa hapa.
Hey.
Next year kanaingia nursery. Yeah.
Oh, wow. That's awesome, man.
Najua Mungu yuko, Mungu atanisaidia.
Hey, God lazima come through, manze.
Yeah. So ukiangalia kwa saizi tangu madhawa pass. Hosi niko na deni huko almost karibu 12K.
Hosi.
Ah, nini shuleni kule.
Okay.
Yeah.
12K ya watu wote, all inclusive.
Ya watu wote sasa, yeah. Yeah.
Wow. Unapiganga hustle gani as like yenye unajuanga hii nikikosa siwezi kosa hapa?
Okay.
Juu lazima watu wadishi, lazima pia udishi.
Okay. Mimi naona hii bahari. Nikiingia kwa hii bahari nikose ama nikimbishwe na ma Coast Guard. Mimi naingiliaga so nafanya kazi ya cleaning.
Cleaning.
Naona kutoa stain kwa tiles za toilet, bathroom nini. Kutoa ile stain nafanyaga hiyo job pia. Yeah.
Kuunstain tiles za bafu and kuunstain stains tu kwa nyumba.
Yeah. Na toilets. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Unaweza dai usaidizi aina gani?
Okay, usaidizi. Mimi nikiweza pata job, mtu yote mwenye anaweza kuwa tuna job, anaweza kuwa tuna job anisaidie tu, nipate tu. Mahali naweza kuwa naamka daily tu kwenda kutafutia watu hii. Naweza shukuru.
Uchagui kazi.
Sichagui kazi. Mimi tu naamka tu asubuhi naenda, ndio ni jioni narudi kwa watoto wangu. Wallahi naweza shukuru. Na huyo mtu anaweza bariki, Mungu anaweza mbariki zaidi. Na naweza muombea Mungu ampe maisha marefu, amzidishie kenye ana, Mungu ampe. Yeah.
Sababu najua kuna wase wengi wanatuwatch
Yeah.
and there might be someone mwenye maybe ako na job opportunity. How can they reach out to you?
Okay, wanaweza nipata kupitia simu, namba ya simu. Yeah.
Wape?
Kuna namba nilikuwa nimewacha ile yako yenye nilikuwa tunapigaga na wewe. Kuna ingine.
Okay. Imeandikwa hapo.
Ndio hii. Yeah, 01 12 44 77 03.
01 12 77, 01 12 44 77 03.
01 12 44 77 03.
Okay.
Yeah.
Maybe mtu anaweza taka kubuyia watoi supper ya leo. Jina ya pesa inaitwa nani?
Inaitwa James Kamau.
James Kamau.
Yeah.
James Kamau.
Yeah.
That's awesome, manze.
Yeah.
There are so many families that are watching us right now.
Yeah.
I believe huwezi kosa a word to encourage someone out there.
Okay, mimi naweza penda ku encourage mtu. Niwaambie okay, ya kwamba hii dunia sisi wote tunapita. Na ni lazima face, kuna challenges.
Kama hizi zangu ambazo nimezipitia, kusingiziwa kwamba nimeua, nikapitia mengi ya kuwa nikashikana na kampani ya watu wabaya, nikakuja tena pia nikafungwa.
Yeah.
Vijana wadogo ama mayouths wanajiita maGen Z, mimi naweza encourage niwaambie wajitoe kwa mambo kama hayo.
Yeah. Yeah.
Usiipatana na company inaweza, kuna company inaweza kuleta mali, inaweza kukuletea kifo.
Yeah.
Kuna company inaweza kuletea majanga mabaya, ujikute uko jela, umefungwa juu ya company pia.
Yeah.
Yeah. Kuna wenye wanatumia madawa mengi, wanatumia madawa, wanaona aje, mambo yote ni iko tu iko ama iko kila kitu ni simple.
Yes.
Yeah. Ningeomba tu mtu ajiepushe kwa company ama kwa drugs zenye wanatumia. Yeah. Uishi tu maisha mazuri. Huko nje kuna freedom.
Yeah.
Usipende kukaa huku jela. Kule hakuna raha. Hakuna mama yako, hakuna mtu anaweza kurumia pale. Yeah. Hakuna chakula ambacho unakula kwenye ama kenye wewe mwenyewe unajipikia. Yeah. Tamani kuwa hapa nje. Hapa nje kuna freedom.
True.
Yeah. Na ufurahie wakati uko na freedom. Na hakuna kitu mzuri kama freedom. Yeah. Unaweza toka hapo uende pale ununue kitu kwa duka. Unaweza toka hapo uende baharini uvue samaki. Unaweza toka hapo uende pale mjengo. Ni vizuri ukuishi maisha mazuri. Yep.
Thanks, man.
Yeah.
Story yako imenifanya nikuwe na so much deep thoughts.
Kweli.
Manze, sorry for everything.
Yeah.
And vitu zitakam kukua poa one day.
Ni kweli. Yeah.
It might not be making any sense right now due to how everything is, but God,
Yeah. Mimi mpaka niko na passport. Niko na passport.
for real.
Kabisa.
Unataka kwenda majuu?
Mimi nikiweza pata tu mtu yote anaweza nisaidia. Nisaidia watoto wangu. Siendi kujisaidia. Nisaidia watu hivi, hawa vijana hawa. Naweza penda kuona wako na maisha mazuri.
Yeah, juu sahi wasome yani.
Wasipitie yale. Wasome, wakae vizuri, wawe na familia zao, waishi maisha mazuri. Wamwogope Mungu na wawe na roho ya huruma. Yeah.
I believe watazamaji wamesikia uko na passport.
Niko na passport, si mchezo, niko nayo by the way.
Yeah, that's awesome, manze.
Serious.
I believe everything that God has planned from today, it shall come to pass.
Yeah. Yeah.
I don't know what God has planned. Mi mwenyewe hata leo tukiamka sikuwa nafikiria tutakuwa tumetulia na wewe for this long, like a whole day tumetulia na wewe, unaona?
Ni kweli, ni kweli bro.
I didn't know what God had planned.
Yeah.
So I'm always prophesying good things and always letting God do as he wills with my life.
Yeah. Yeah.
So I pray and believe that his will from today upon your life and your kids' life, your family,
Yeah. Yeah.
itakam tu kukua venye tu God amepanga.
Ni kweli.
Kweli.
Yes, yeah.
So keep on trusting in him, keep on praying, keep on speaking great things upon your children, upon yourself too.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
And mambo yote itakuwa fiti manze.
Itakuwa fine. Ni kweli.
Hata kama the boat is rocking, kuna time utapata like the ocean is glassy, like hakuna those winds and waves, utakuwa tu na sail smoothly.
Yeah. India, yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so in everything put God first. I know vitu zote zitakuwa vulai.
Yeah, ni kweli.
Pia wase wenye mnatuwatch manze, hey, I don't know how to thank you guys because you guys have been so great. You've been sticking around, the family is growing, and you've been giving the guys that tumewaletea a listening ear. And whenever there is need, you always come through. So I believe umesikiza story ya daddy. So if you have any kind of help that you feel you want to extend, ametupia namba yake ndio hii hapa. Yeah, reach out to him. Ako na watu wanne wako shule. Hana wira sahi.
Yeah.
But I believe maybe through someone who is watching us mambo itakuwa fiti.
Yeah.
Pia ako na passport. Amesema haezi mind kuwork outside country ndio tu aweze kushikilia watoi.
Yeah.
So yeah. God bless manze for watching us to this far. If you haven't subscribed to the channel, that's the only way you join the Big Itugi family. We are on our way to 300,000 subscribers by the end of the year. That's our goal of achieving that milestone.
Yeah.
Okay, it looks like a milestone kwa sababu hatujaifika hapo, but thank you for each and every one of you who has been sharing the videos, commenting, liking the videos. And for those of you who are our new subscribers, welcome to the family. Yeah, manze. That was our time. See you in the next one, manze. Daddy.
Yep.
Yeah, man.
Asante.
Baraka man.
Amen.
Siku zote.
Yeah, kabisa.
Eh, manze.
Yeah.
Chonjo.
Kabisa.
Peace.
Yes.